Kifanya ili kuboresha afya yako. Na vilevile mtazamaji, tutakuwa tunazamia maswali kuhusiana na mjadala wetu wa siku ya leo tukizungumzia utunzaji wa afya ya utumbo, kwa lugha ya Kimombo wanasema ni gut health. Tutakuwa tunazungumza na wataalam hapa, ni naye Daktari Opondo Boniface ambaye amefika studioni, yuko tu hapa mkabala nami. Na Daktari Opondo, karibu sana. Wewe ni mtaalamu wa masuala ya afya, mada safi sio?
Asante sana Joash.
Naam.
Yeah, mada safi sana.
Naam, karibu sana. Vilevile mtazamaji, niko naye Kefa Nyanumba ambaye ni mtaalamu wa lishe, atakuwa anatufahamisha hivi vitu ambavyo, hivi vyakula ambavyo tunakula ni bora kwa afya zetu, ni bora kwa utumbo. Utakuwa unatueleza, sio? Karibu sana.
Asante, asante.
Na mtazamaji, ndo hali halisi, tutakuwa tunakupa mengi zaidi, kaa kitako ili tukufahamishe uzidi kumakinika, na iwapo una swali basi unaruhusiwa sema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii pale kwenye Facebook TV47 Kenya, ingia kwenye akaunti yetu ya X awali ikifahamika kama Twitter, unatupata at TV47 Digital, akaunti ya kwangu pale kwenye X at Josh Onsare, na vilevile unaruhusiwa kututumia rafa fupi kupitia WhatsApp na vilevile kupitia nambari ya rafa fupi ambayo ni 22047, na tutakuwa tunasoma jumbe zako, maswali yako, na ningependa kukuuliza swali asubuhi hii ya leo kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo. Ni kuulize, ni mbinu zipi ambazo unazitumia kutunza afya ya utumbo wako? Ni mbinu zipi unazitumia kutunza afya ya utumbo wako, ama ukipenda gut health? Vile vile mtazamaji, ningependa kujua, je, huwa unaenda hospitalini katika kuangalia afya ya utumbo wako? Je, huwa unaenda hospitalini katika tathmini na kuangaliwa afya ya utumbo wako? Ni vizuri useme nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii ili tuwe sawa kuelewa maswala haya muhimu zaidi. Na moja kwa moja tuanze mjadala wetu wadau kwa kufika na vile vile tuyazungumzie. Daktari Opondo, tukizungumzia utumbo, kuna wengi wanajiuliza utumbo ni sehemu gani ya mwili wa binadamu?
Yes.
Ndio.
Nadhani wengi wetu wanajua, wanaifahamu kama matumbo.
Ndio.
Lakini sasa utumbo tunazungumzia ile is a whole system, ni ile system nzima. Unapata ile system ambayo chakula chote ambacho tunakula kinaingilia hapo kama kinapitia mdomoni.
Ndio.
So that kipitie hapo kiende kwa tumbo, kiende kwa hiyo sasa matumbo, sehemu hiyo ya gut, and then tu ndo tukitoe.
Ndio.
Kama kile kia uchafu kitolewe, alafu kile kiko na ile nutrients kipatikane kuingia kwa mwili.
Kiingia kwa mwili. Ndio.
So hiyo njia yote ndio tunazungumzia leo.
Ndio.
Hiyo yote tunaiangalia kuanzia kwa mdomo hadi upo chini.
Hapo chini. Kumaanisha tuko na small intestines, ule utumbo mwembamba na vile vile utumbo mpana.
Yes, yes. Upana, yes, the large intestine, the colon.
Ndio.
Yes.
Naam, shukrani sana daktari kwa ufunguzi huo, na mara nyingi ni kushirikishe Bwana Kefa Nyanumba. Wewe ni mtaalamu wa lishe, tunakula sana lakini kile ambacho tunakila tunakula tu. Je, kutokana na utafiti wako, Wakenya tunazingatia lishe katika kutunza afya ya utumbo?
Jibu langu ni kuwa la, kwa sababu tunaishi wakati ambao magonjwa ya digestive yamekuwa common sana. Watu wengi watakuambia wako na shida ya acidity, wako na gas, kuna shida kama constipation.
Ndio.
Na hii inaonyesha kuwa kuna shida kabisa katika zile chakula ambazo tunakula.
Ndio.
Wakati mwingine utapata kuwa watu wanakula chakula ambazo ni mzuri, lakini unakuta kuna shida upande wa combination.
Ndio.
Na ndio maana wakikuja kutuona kama wataalamu, tunahakikisha apart from kuangazia zile chakula wanastahili kukula za kusaidia upande wa digestion, pia we address issues to do with the digestion, kwa sababu chakula inatakiwa ikuwe kama dawa.
Ndio.
Yeah, but ili iweze kufanya hiyo kazi ni lazima the digestion process ikuwe efficient na pia the absorption of nutrients, kwa sababu one of the reasons as to why we take food on daily basis ni sisi kupata zile nutrients tunastahili kupata kutoka kwa chakula zetu.
Ndio.
Yeah.
Naam, shukrani sana kwa hilo. Daktari Opondo tu amezungumzia chakula na naelewa fika utumbo una umuhimu mkubwa sana katika mwili wa binadamu.
Sana.
Kando na kumeng'enya ama kuweza kuabsorb zile nutrients ziingie kwa mwili na kuweza kuchana uchafu ukatoka mwilini, labda umuhimu mwingine ni upi katika mwili wa binadamu mtu anapokuwa hata?
Sasa huu utumbo tusiuangazie tu kama ile sehemu ambayo kazi yake ni hiyo tu ya kuchukua hizo nutrients.
Absorption. Ndio.
Yes. You see, kuna ile function ya immunity. Unaona ile ndio mwili yako ikuwe na hiyo kinga ya kutosha.
Ndio.
Most of it inaanzia pia kwa utumbo. Utumbo pia iko na sehemu ambayo inacheza ama inafanya katika hiyo kazi. Alafu kando na hiyo pia kuna haya magonjwa. Unapata lazima kama haya magonjwa ambayo inakuja kwa mwili, tuseme mtu ako na zenye kama ametaja some of the signs and things, lakini sasa kama huo ugonjwa kama ndo usikue, inamaanisha lazima hiyo afya ya utumbo pia ikuwe sawa.
Ndio.
So inamaanisha pia utumbo itakusaidia kukukinga usipate hayo nini, hayo magonjwa.
Ndio.
Unapata. Alafu pia utumbo, kwa hivi sasa kuna, najua in medicine research zinafanywa, vitu zinafanywa, na kwa sasa pia kuna hiyo mental health. Mental health pia iko linked na afya ya utumbo.
Ndio.
Usipoweka afya ya utumbo vizuri, unapatikana vitu kama anxiety, stress, au kuli vizuri, hizo vitu zote.
Unasikia mtu anasema kwamba tumbo langu limejaa.
Yes, na sijakula au sijui nini. Alafu mtu unaona mood yake ina change, anza kuwa either ako depressed, ako na anxiety. Hizo vitu zote zinatokana pia na afya ya utumbo. Kuna ile kitu tunaita gut brain axis. Like ile communication inafanyika between akili yako na utumbo.
Ndio.
Kuna hiyo sehemu. So hiyo pathway ni muhimu sana kwa afya ya utumbo na ufanyikazi wa utumbo.
Ndio. Naam, shukran sana kwa hilo. Nyanumba, kuna hili swala amelizungumzia. Unapata kwamba kuna hiyo link ambayo ipo. Unapata kwamba mtu hajakula chochote, anahisi njaa. Unapata kwamba huyu ni mtu mwenye hasira kweli kweli.
Yes.
Mental issues zinajitokeza pale. Kuna mwingine akishiba vizuri basi anakuwa hyper.
Kweli mheshimiwa.
Anakuwa mtu ambaye amechangamka kweli kweli.
Yeah.
Labda katika kutokula chakula kuna athiri vipi utumbo?
Utumbo.
Ndio.
Now, kwanza ni muhimu sana kujua kuwa wakati watu wanakosa kukula, kuna ile acid mwili ina produce.
Ndio.
Tuseme lunch time imefika na unastahili kukula chakula, na hiyo acid isipopata chakula kwa tumbo, then inaleta shida zinaitwa ulcers.
Ndio.
Na ulcers imekuwa very common siku hizi, na mara nyingi utakuta kuna watu ambao wanakuwa na stress, unakuta wanashindwa kukula kwa sababu some of them lack appetite, na kuna wale of course na wao watakuwa na appetite iliyopita kiasi ambao wataanza kukula fast foods. Na wakati mtu yuko na stress na anakosa kukula, of course stress pia inakuwa zaidi, kwa sababu the brain cells zinahitaji energy specifically from starch, inahitaji glucose. Kwa hivyo ni muhimu sana kuhakikisha kuwa tunakula chakula zetu kwa muda ufaao, because kwa kufanya hivyo pia tunawezesha our brain cells waweze kufanya kazi vizuri.
Labda muda huu ambao unafaa ni upi? Kuna mtu anabomoa asubuhi yote kabisa, kuna mtu akienda lunch mankuli ya mchana anararua kweli kweli, na kuna mwenye anakula zaidi usiku.
Okay. Yes. Yes. Yeah.
Labda ni vipi tunafaa kuhakikisha tunafanya hiyo balance?
Ni muhimu sana tuweze kuhakikisha kuwa tunakula 3 meals per day.
Ndio.
Najua kuna watu ambao wanaamua kukula one meal.
Wafunge kazi.
Wafunge kazi. Ni kama kusema daktari akikupatia dawa 2 times 3 unaamua unakunywa 6 times 1. Haisaidi hivyo because chakula ni kama dawa.
Utaenda. Ndio.
So unastahili kukula breakfast, which is supposed to be heavy. In fact, tunasema that you're supposed to take your breakfast like a king, lunch like a queen and dinner like a pauper, meaning we need to reduce our food intake as the day progresses.
Ndio.
Na pia katikati tunaweza pata snacks, na tukiongea snacks tunaongea chakula kama fruits, na yogurt, especially natural yogurt, peanuts ambazo ni muhimu sana. Hizi snacks ni muhimu sana especially kwa wale watu ambao wako na magonjwa kama ya sukari, because inasaidia to measure that the blood glucose is actually a bit stable. So in summary tunasema kuwa ni muhimu kuhakikisha that usikule chakula kingi at the same time. Una spread your meals, unahitaji breakfast, unahitaji lunch, unahitaji dinner, na pia katikati you can also get the snacks.
Ndio.
Yeah.
Naam, shukran sana. Mtazamaji, unayapata mwenyewe kutoka papa hapa ndani ya TV47 ambapo tunazidi kukueleza yote ambayo yanakuhusu kuangazia afya yako ili uzidi kumakinika. Siku ya leo tukijikita na swala la utumbo, na alivyosema Daktari Opondo amesema kwamba it's a whole system. Unachoweka mdomoni kinaingia kwenye ule utumbo mwembamba, alafu tunaingia kwenye utumbo mpana hadi kuweza kumeng'enywa na kuweza kuingia kwenye mwili vizuri na kusaidia mwili kuwa na afya na vilevile kuweza kuchana ule uchafu na kuweza kuutoa mwilini. Basi Inakuwa system, unakuwa mfumo ambao umekamilika, na ni vizuri zaidi tuweze kukushirikisha. Iwapo una swali kuhusiana na afya ya utumbo, basi sema nasi, tupigie simu hapa studioni. Nambari ziko kwenye kiombo chako na wataalamu hapa studioni watakuwa wanakujibu kuhusiana na afya ya utumbo na vilevile ni kipi hiki ambacho unafaa kukila usije ukakuwa na matatizo kwenye utumbo wako. Hivyo basi endelea kusema nasi na tutakuwa tunafungua laini zetu za simu, tupigie simu utueleze. Na nije kwako Daktari Opondo. Kuna watu wanakuanga na aibu sana, asilimia kubwa tuseme, tumbo ikinguruma mtu anaingia mitini. Unaona kwamba labda alikuwa anaangalia mbele, tumbo inaponguruma aibu inaingia, anajikunyata, anajikunja, anaangalia chini. Labda katika swala hilo hilo unasikia mtu anasema tumbo langu linanguruma sana, labda kuna matatizo ya utumbo au kunaendaje?
Hapo kunapo.
Ndio,
Unajua sasa tukiangalia zile dalili ambazo tunatuambia kama mtu maybe ako na shida, tatizo kwa hii system nzima ya utumbo.
ndio,
Hiyo kupiga kelele hiyo is one of them, ni moja yapo ya hizo vitu.
naam,
Kwa unapata mtu amejaa gesi mingi, tumbo la piga kelele, unapata ile tunaitanga bowel habits, vile tumbo huwa inafanya kazi.
ndio,
Unapata sasa mwingine ako na ile ya kuharisha, mwingine haendi choo sasa imekuwa ngumu zaidi, choo chake kigumu sana, unapata.
ndio, choo chake ni kigumu eh?
Alafu unapata mwingine sasa ile swala la uzito, weight, unapata mwingine atapoteza sana, mwingine ata gain sana.
Ndio, ndio, ndio,
Hizo zote ni dalili, zote zafaa kuangaliwa. Inamaanisha kuna kitu kinafanyika kwa hii sehemu ya utumbo ambapo inafaa kiangaliwe.
ndio. Naam, shukran sana kwa hilo. Bwana Kefa, mgurumo wa tumbo sijui kama unaletwa na chakula kile ambacho tunakila au tatizo liko wapi haswa?
Yeah, so ni muhimu kujua kwamba digestion process isipokuwa jinsi inastahili, wakati mwingine kuna zile chakula ambazo tunaweza kula na siweze kufanya situation ikuwe mbaya zaidi.
Ndio.
For example, kuna watu ambao wanakula a lot of wheat products. Yeah, wheat products ni kama kuna watu ambao wanakula mkate kila siku, kuna chapati, kuna pancakes. So zinachukua muda mrefu sana in terms of digestion.
Ndio.
Na wakati kuna hiyo shida ya digestion, of course unakuta pia gas kwa tumbo inaongezeka zaidi. Kwa hivyo sisi kama wataalamu, wakati watu wanakuja na hizo shida, kwanza tunajaribu kuelewa their dietary history, wanakula namna gani, ni chakula zipi wanakula na combination iko namna gani, because kwa ufupi kuna watu ambao watakula chakula iliyo sawa kabisa, but unakuta maybe kulikuwa na fruits ama fruit salad na anamalizia kukula baadaye. Kwa hivyo such people bado watakuwa na shida ya gas. So in summary tunasema kuwa kwa wagonjwa ambao wanakuwa na hiyo shida, from the nutrition angle we try to measure that tumeenda kwa root cause so that we don't just address nini wanakula, but pia tunaangalia the combination and of course when they are supposed to take their foods.
Naam, asante sana kwa hilo.
Yeah.
Kuna hili swala ambalo linajitokeza, ulikuwa umezungumzia watu wa kule meals tatu, asubuhi kama mfalme, mchana kama malkia na jioni kadogo tu, kwa sababu hakuna kitu unaenda kufanya usiku. Kuna wale ambao wamekuwa na mtindo kwamba lunch hawakuli kitu, lakini wanakunywa kwa sana, haswa maji ile wanatumia chia seeds. Labda kuna madhara yoyote katika utumizi wa swala kama hilo na maswala ya mgurumo kwa tumbo?
Yeah, kwa sababu jinsi nilivyosema ni kuwa masaa ya kukula yakifika, then kuna ile acid mwili inastahili kuproduce, na wakati haijapata chakula then bado inaleta shida.
Ndio,
Na wale watu ambao wanashoya maybe lunch ikifika hawakuli na maybe wanakunywa maji na chia seeds.
hizo chia seeds.
So one of the things that usually happens is the digestion process inakuwa a bit compromised. So utakuta kuwa ile siku atakula lunch, digestion is going to be poor. Kwa hivyo ndio itachangia kuwa kwa hizo shida za kupata gas itaongezeka.
Na labda hizi chia seeds zinasaidia mwili kwa njia yote?
Now chia seeds first and foremost zinakuwa classified under proteins. Na wakati tunatumia chia seeds ni muhimu kuhakikisha kuwa we also moderate, because just like anything else, wakati tunatumia chia seeds kupita kiasi, bado of course we are likely to be affected because proteins zote zinachukua muda mrefu kudigest.
Ndio.
So kwa hivyo ni muhimu sana, as much as ndio ni mzuri, chia seeds ni mzuri for omega 3 and of course pia ziko na nutrients zingine ambazo ni muhimu sana. Kwa hivyo kitu muhimu ni kuwa moderation, and number two, when we are supposed to take them. To me I would actually prefer kama ni chia seeds then siweze ku Siweze kuingia katikati kama snack time.
Ndio. Ndio. Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Daktari, tumezungumzia in general kwamba kuna hii mingurumo inatokea haswa kwa watu wazima na tunajua kwamba mtoto anapozaliwa kuna changamoto mtoto anapitia kabla aweze kuadapt kwa namna maisha yapo na kile ambacho anakula haswa kwa kunyonya.
Yes.
Unapata kwamba mtoto anatoa gesi sana na unapata kwamba anaumwa tumbo sana. Kando na zile dawa ambazo ziko recommended kutoka hospitali, labda ni vipi tunafaa kuhakikisha huyu mtoto anakuwa asikuwe na matatizo ya afya ya utumbo?
Swali nzuri sana Josh.
Ndio.
Sasa unajua mtoto akizaliwa vile umesema tu, ukizaliwa inamaanisha hata pia system yako bado haijakomaa vizuri. Hizi system zinakomaa na muda. So hiyo rate ya absorption ya mtoto, hiyo rate ya immunity ya mtoto, hiyo hizo kuna kwanga pia na some, kuna zile katika hiyo utumbo, ukiangalia kama hiyo picha ya tumbo kuna valve kama kitu ya kuziba chakula pia kisirudi, unapata. Lakini sasa ukipata kama kwa mtoto wengine hazijakomaa vizuri, so inamaanisha kutakuwa na matatizo ya hata akinyonya inaweza toka, na pia ile hewa kujaa.
Ndio. Ndio.
Sometime akivuruta havuruti maziwa, anavuta alafu anavuta hewa, so mtoto anajaa nini?
Ndio. Anavuruta hewa. Aha.
Anajaa gesi, unapata. So that's why tunakuwa tunasema yes, kando na dawa kuna zile lifestyle, like vile unafaa utunze mtoto.
Ndio.
Unapata kama mtoto ameanza kunyonya saa hii, si lazima umweke saa hii kulala.
Ndio.
Unamweka kidogo kwa mabega, anambap. Ile ni kumtoa ile gesi yenye alikuwa at least amevuta.
Ndio.
Hiyo inamsaidia. Na pia kama anawekwa, kama ile valve haijakuwa mzuri, so inamaanisha huyu mtoto anapatanga hiyo chakula ni kama kinataka kurudi.
Ndio.
Unapata? Hiyo pia inampea matatizo ya tumbo.
Ndio.
Ndio unasikia mtu anakuambia huyu mtoto wangu anakuja lakini analia tu, ukimpea kitu yote analia, anajikunja, sababu tumbo bado haiko ready na chakula hakichukuliwi vile kinafaa kuchukuliwa.
Ndio. Ndio.
So that's why tunawapea dawa, yes, ile ki medicine, lakini pia lifestyle. Mama pia ako na a role to play na in all this, kando na dawa.
Naam, shukran sana kwa hilo. Nataka kushirikisha cha daktari amesema. Mama ana nafasi kubwa kuhakikisha pia kile mtoto anapata ni salama. Mama akikula vyakula fulani, basi mtoto anateseka. Labda katika utaalamu wako na pia katika ushauri wako, ungependa kuangazia kipi katika kutunza afya ya utumbo?
Yeah, so ni ukweli kabisa kuwa mama ambaye ananyonyesha mtoto ni muhimu sana kuwa mwangalifu in terms of chakula gani anakula, because mara nyingi utakuta mama akikuwa na gas, pia mtoto na yeye atakuwa na gas, because kama kuna chakula ambazo zimemfanya kuwe na gas, kupitia kwa maziwa pia mtoto atakuwa affected. And that is why kwa wale watoto ambao for example hawajafika 6 months ambao wanafanya what you call exclusive breastfeeding, which is recommended by WHO, then mtoto akikuwa na shida za tumbo, then tunaangazia zaidi upande wa mama, tunaangalia chakula zake anakula ni zipi, combination iko na namna gani, hivi kwamba tukimsaidia asipate gas, then indirectly pia tutakuwa tumesaidia mtoto.
Ndio. Naam.
Yeah.
Naam, shukran sana. Na mara nyingi utapata kwamba tunapozungumzia hivyo vyakula mama anakula, labda ni ndio tunajua kwamba miili yetu ni individualized. Unapata kwamba nikikula chakula fulani basi kinanipa matatizo. Labda ni chakula kipi ambacho kwa sana unapata kwamba kinaathiri watoto kuwa na gasi?
Yeah, so especially zile chakula ambazo zinakuwa na a lot of potassium.
Ndio.
Examples ni kama ripe bananas for example.
Ndio.
Najua kuna watu ambao tukisema kula fruits kwa wingi, unakuta wanaegemea side moja, kuja anakula ripe bananas kwa wingi.
Kwa sababu ziko pia available na pesa zake si ghali mno.
Yes, na ni yes, ni affordable.
Ndio.
Yeah. Pia kuna zile chakula zingine unakuta pia ziko na potassium kama spinach, kuna hizi Irish potatoes, avocado. So wale wamama ambao unakuta wanakula hizo chakula kwa wingi watakuwa na gas. Pia wakati mwingine unakuta apart from hizo chakula kuna pia wamama ambao unakuta wakikula wanakunywa maji at the same time. Unakuta kuna zile habits ambazo pia zinachangia. Na unakuta sasa wamama kama wao watakuwa na shida ya gas and watoto pia wao unakuta wanakuwa na gas pia. So ni muhimu sana wamama kama wao kuangazia ni nini wanakula na pia combination iko namna gani. Yes.
Naam, shukran sana kwa hilo. Daktari, nikushirikishe katika hili hili suala la Tumbo kuuma. Ndio najua ni swala ambalo watu wengi hawapendi kulizungumzia. Na mtazamaji, tunakuhimiza pia ni vizuri uweze kupiga simu iwapo una tatizo. Ukisema hilo tatizo, basi utashauriwa na utafika katika kituo cha afya uweze kupata ushauri. Kuna wale ambao kwa mfano unapata kwamba mtu akikula chakula kwake nyumbani anapata kwamba akimdhuru. Akienda kukula kule kwenye mikao unapata kwamba anaathirika. Kuna wengine wanasema kwamba labda vyakula vinawekwa kwenye fridge sana, na kuna wengine wanasema kwamba ni psychological because whatever you give your subconscious mind basi it will give it back to you. Labda katika swala hilo la kuumwa tumbo sana, haswa ukikula vyakula vya mikahawa, linaletwa na nini? Kabla hata Nyanumba tuambie.
Kabla daktari aingilie pia. Sasa chakula, tukiongelea afya ya utumbo, chakula diet forms ina asilimia kubwa sana.
Ndio.
Kenye unakula kina asilimia kubwa sana.
Ndio.
Na vile umesema huyu mtu nyumbani akila ako sawa, akikula mkahawani ako na shida.
Ndio.
Now vitu viwili hapa. Kitu cha kwanza, preparation ya nyumbani, preparation ya mikahawani.
Mambo mawili tu.
Mambo mawili tofauti. Nini kinatumika kuprepare hii, kuandaa hii chakula cha mkahawani na hichi cha nyumbani?
Ndio.
Unapata? Utapata sometimes ni totally different things.
Ndio.
Maandalizi ya chakula ni tofauti.
Ndio.
And then pia hiyo point ambayo umeguzia ile ya mtu ashaambia akili yake nikikula hapa hiki kiko hivi kiko hivi.
Kinaumana. Ndio.
Sababu nilikuwa nimejaribu kuelezea hapo awali kwamba afya ya utumbo na chakula, vile unakula ndio vile pia your brain ina program that way.
Ndio. Ndio.
Unapata? Kuna ule mtu amezoea kula, wacha nichukue kwa mfano, daktari amesema ndizi. Utapata sehemu ya Kisii huko watu wanakula ndizi kila siku.
Sana kwa sana.
Kila siku Uganda ndizi kila siku.
Ndio.
Hawana shida. Wewe toka Nairobi enda huko jaribu.
Ndio.
Utapata shida.
Ndio.
So sababu si ati ni huyu mtu, ile the system, the feedback ile inapeana kwa akili imeshazoea kuprocess hii chakula.
Ndio. Ndio.
Imeona hiki tu ndo kenye huyu jamaa huwa ananipea.
Ndio.
So lazima ni learn kusurvive na hiki kenye ananipea, unapata?
Bila shaka.
Lakini kuna huyu leo amekula hii, ako na fruits, ako na pudding, ako na everything. Huyo akienda kule kitu tofauti, mahali tofauti, balaa.
Ndio.
Sababu vile tumbo ishakuwa conditioned na vile akili yake ina process hiyo information.
Ndio.
Kuna zile sehemu ambazo akili inatumia kucommunicate between akili na tumbo. Kuna ile nerve iko hapo ina communicate directly. That's why ukiona mtu akiwa na njaa, hautaki kuambiwa uko na njaa.
Hey.
Utasikia tu, mimi niko na njaa.
Ni kubaya.
Ni kubaya. Like mtu akwambia ati uko na njaa, jua shenda ukule. Wewe mwenyewe utaamka useme, natafuta chakula niko vibaya.
Utajipeleka. Ndio.
Sababu kuna feedback mechanism.
Ndio.
Vile mwili inapima nini inaingia, nini inatoka na nini inachukuliwa.
Bila shaka. Naam, asante. Bwana Nyanumba, daktari wa lishe, najua ndo hivyo kwa sababu ndo utaalamu wako.
Yeah.
Yeah.
Tukizungumzia hili unapata kwamba kuna maswala ya spices pia. Watu wengi wanatatizika. Utasikia mtu anasema, ai, mimi sikuli pilau kwa sababu iko na spices. Mwingine utaenda katika mikahawa mingi pale mtaani unapata kwamba wanaweka spices kwa wingi. Labda spices pia zinaweza athiri utumbo, mtu anaumwa kwa sana mpaka unapata anajikunyata kweli kweli.
Ndio, jibu ni kuwa ni ndio, kwa sababu when you talk about spices, kuna zile tunaita natural spices ambazo hazistahili kutudhuru, lakini kuna zile pia ambazo ni processed spices, na hata kama ni natural spices bado moderation ni muhimu sana. So ni jinsi daktari aliposema kuwa tunapoongea kuhusu chakula cha mikahawani, number one, kinatengenezwa kwa njia gani? Utakuta pia wakati mwingine wanatumia those spices, na sometimes wana mix spices nyingi something ambacho we don't recommend. Utakuta pia wakati mwingine apart from spices, mafuta for example ilitumika kupika mandazi.
Ndio.
Na the same cooking oils pia ikatumika kupika mboga. Yeah, na pia there are issues to do with hygiene.
Ndio.
So hizo zote ni sababu ambazo zinaweza fanya mtu aweze kukua na shida akikula chakula cha mikahawani compared na nyumbani.
Ndio.
Yeah.
Naam, asante sana. Nilikuwa nikuulize maswala ya mafuta, naona ushalijibu kwa mapema. Kwa sababu kuna mtu unapata kwamba Akitumia mafuta fulani chakula, hata tuseme kwa mfano haijapika kitu kingine chochote, unapata kwamba anatatizika. Akitumia hii mafuta mengine unapata kwamba mambo yako sawa. Labda pia mafuta yanaweza changia namna ambavyo utumbo unafanya kazi yake.
Ni kweli kwa sababu kuna aina tofauti za mafuta. Kuna mafuta ambayo tunaita saturated na kuna ingine sio saturated. So ambayo inaitwa unsaturated. So especially mafuta ambayo yako saturated yanaweza leta shida kama hizo pia.
Ndio.
Yes, apart from magonjwa ambayo tunaita pia ya lifestyle.
Naam. Naam, shukran sana kwa kauli hiyo na vilevile ushauri huo. Daktari, tuangazie mengine. Ndio tumekuwa tukizungumzia dalili baadhi yazo, tukaona kwamba kuna mgurumo kwenye tumbo, mtu kuumwa kwa sana, na unapata kwamba ndio tumesema hili ni swala watu wengi hawapendi kulizungumzia. Mtu ataenda hospitali akiwa amelemewa kabisa, anasema kwamba ai, mimi tumbo langu haliko sawa. Ni wakati upi mtu unafaa kukimbia kwenye kituo cha afya na kueleza kwamba ai, utumbo wangu haufanyi namna ambavyo unafaa kufanya kazi yake?
Sasa kwa hilo unajua vile umesema ile hiyo sasa inahusiana na ile health seeking behavior.
Ndio.
Sababu kila mtu ako na different health seeking behavior. Kuna ule mwenye akiona tu tatizo linaanza ako hospitalini.
Ndio.
Kuna ule tatizo likianza atakimbia kwanza dawa hapa, aende kwa huyu, aende kwa huyu before akuje hospitali.
Ndio.
Lakini kenye tunahamasisha ni kama kuna anything, ukisikia kitu chochote ambacho vile vile tu unasikianga uchungu yoyote, ni kwamba ile hii ya utumbo maybe haitakuja na uchungu.
Ndio. Ndio.
Na unapata kitu ambacho kinapeleka watu hospitali sana ni anything yenye iko na uchungu.
Ndio.
Pain is the number one thing inawapeleka hospitali. Sasa huyu mtu wa indigestion anakuambia tu, mimi niko na acidity, niko na hyperacidity, wacha nibadilishe chakula, wacha ninunue hapa dawa kwenye chemist nimeze. Lakini hiyo ndio wakati ambao unafaa ukuje hospitali ili tuangalie mapema.
Ndio. Ndio.
So that kama kuna shida tuitatue na mapema. Sababu tukijua mapema hata kuisuluhisha inakuwa ni rahisi kuliko ukiacha alafu izidi.
Naam.
Wakati unakuja tunapata ilikuwa maybe something else. Sababu magonjwa zote unapata sometime Joash, hata mtu ako tu na hiyo shida ya gas. Hii gas tu pekee anasemanga tu, oh, mimi najaa gas nini nini. Wakati unakuja amekaakaa miaka kadhaa anakuja kuangalia, kumbe kulikuwa na uvimbe inamea kwa tumbo.
Ndio.
Unapata. Lakini since mtu alikalia jambo kama hilo akisema, hii ni gesi tu, ni chakula kenye nakula, hakuna kitu ingine. Lakini kumbe kulikuwa na kitu ingine ambalo ingegunduliwa mapema na asaidike.
Naam.
So anytime mtu anasikia kuna hiyo kitu, akuje tu hospitali.
Naam, asante. Umeguzia hili swala la health seeking behavior na ni swala ambalo unapenda pia kuchallenge sisi wanaume. Our health seeking behavior ni mbovu.
Very poor, poor.
Na wewe ni mtaalamu, umesimamia vituo vingi vya afya katika kuhakikisha kwamba afya ni bora. Labda katika kutafuta matibabu, mbona wanaume hawajitokezi kwa sana katika kutafuta ushauri hata walishe? Utapata akina mama wamekimbia pale kucut weight, mambo kama haya, lakini sisi wanaume mambo yetu tofauti. Labda daktari, changamoto iko wapi?
Hilo jambo ni jambo la ukweli, sababu wanaume ukiangalia zile numbers zinapeanwa statistics, utapata wanawake wako na asilimia mingi sana ya kwenda hospitali mapema compared na wanaume. Lakini mimi nikiangalia kivyangu naona ni how they, yani vile jamii imebeba hizi gender mbili.
Ndio.
So hiyo the societal approach to men and women is what ndio naona ina influence ile mwanaume anasema, mimi ni mwanaume. So like wanaume wamewekwa ile tag ya mwanaume ni kujikaza, ni kung'ang'ana, sijui lazima ndio uende, ati lazima ukuwe umewezwa ndio uende. So hizo dhana hizo ndo zinafanya wanaume hatufiki hospitali mapema.
Ndio.
Lakini utapata mwanamke akiwa na shida hata kidogo, sometime anakuja hata kama hakuna shida, umwambie tu, hii iko sawa, hii ni ya kawaida, hakuna shida. Tuna expect iishe. Unapata?
Ndio. Naam, shukran sana. Naarifiwa kwamba tuko na simu Isaya kutoka Kakamega. Habari za sasa, na labda swali lako ni lipi kuhusiana na afya ya utumbo?
Swali langu ni moja.
Ndio.
Utajuaje kama tumbo iko na minyoo?
Ndio.
Utajuaje tumbo iko na minyoo?
Naam. Naam, asante sana kwa swali hilo, na anasema kwamba Tumbo liko na minyoo, labda zinaathiri afya ya utumbo.
Hilo lazima itaathiri hata afya ya utumbo, sababu ukiwa na minyoo ni kama tu kuwa na ile any other form of infection, ile yoyote niko kwa tumbo, sababu utapata watu wako na bloat, wamejaa gas, wengine wanaanza kutoka vitu hata kwa ngozi pia.
Ndio.
Inakuonyesha kwamba kuna kitu kinaendelea, na hiyo minyoo pia ina dawa, na hata pia huwa tunashauri ni vizuri pia kuna dawa ipo, unameza mara moja, story imeisha.
Ndio. Ndio.
So it's something yenye ni rahisi sana kutibu, so haifai kusumbua watu sana.
Ndio.
Ni ile tu health seeking behavior ikiimprove, alitakuwa swala ambalo si alifai kusumbua.
Ndio. Watu watafute dawa za minyoo wameze.
Watafute dawa za minyoo, zimejaa na ni nafuu.
Asante. Na ni nafuu bila shaka. Bwana Nyanumba, ndo hilo swala amezungumzia huyu Isaya kutoka Kakamega, anasema kwamba minyoo inaweza dhuru afya ya utumbo.
Yeah.
Ndio, daktari ameshasema. Na unapata kwamba mtu akiwa na minyoo kwa wingi anakula kwa sana. Kuna ukweli hapo?
Now, ni muhimu kujua kwamba wakati tunakuwa na minyoo, kitu cha kwanza pia ambacho ni lazima tuangazie ni hygiene. Hivi kwamba ule usafi wa chakula ambazo tunakula uweze kuzingatiwa. Na ni kweli kuwa watu wengi ambao wanakuwa na shida hiyo ya minyoo unakuta pia wanakula kwa wingi kidogo.
Ndio.
Na ni muhimu kuangazia the root cause jinsi daktari alisema, so that watu wetu wakuwe wanahakikisha kuwa, for example, wanafanya deworming more often, because hii sio shida kubwa ikiwa our health seeking behavior ingeangaziwa kwa zaidi.
Naam. Naam.
Yeah.
Naam, shukran sana kwa hilo mtazamaji. Tunazidi kukufahamisha mengi zaidi kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo, na pia unaruhusiwa kupiga simu hapa studioni. Mwelekezi wangu Nick atakuwa na kushirikisha, alafu tunazungumza kuhusiana na yale ambayo ungependa tuyagusie. Iwapo una swali, basi piga simu live usikike, na vilevile utoe sauti yako kuhusiana na mada hii ya siku ya leo, kwa sababu tukizungumzia afya ya utumbo, basi alivyosema daktari, it's a whole system ambayo ni muhimu zaidi katika kumeng'enya chakula, kuhakikisha zile nutrients zote zinaingia kwenye mwili vizuri, na kile ambacho ni kibovu ama kile kichafu basi kinachanwa, kinaondoka mwilini. Basi ndo maana tunakushirikisha moja kwa moja uzidi kupata maarifa na vilevile kuelimika kuhusiana na mada hii ya siku ya leo. Na ni vizuri zaidi ingia kwenye akaunti zetu za mitandao za kijamii, pale unatupata kwenye TV47 Kenya Facebook. Ukiingia kwenye akaunti yetu ya X ni @TV47 Digital. Tuseme mengi zaidi katika kukuelimisha, kukufahamisha na pia kukuburudisha, kwa sababu iwapo utatabasamu, basi tunapozungumzia masuala haya tumekuburudisha kwa njia moja au nyingine. Tuendelee na mjadala wetu hapa studioni mtazamaji, niko naye Daktari Opondo Boniface ambaye ni mtaalamu wa afya na vilevile ana utaalam kwa kufanya kazi katika vituo mbalimbali humu nchini na kusimamia matibabu, hivyo anaelewa mambo ambayo tunazungumzia siku ya leo. Na vilevile niko naye Kefa Nyanumba ambaye ni mtaalamu wa lishe, ni daktari wa lishe huku studioni, tukimshirikisha pia tueleze tunafaa kukula nini. Bwana Nyanumba, tunazungumzia sana mambo ya ulcers, ulikuwa umetueleza awali iwapo hautakula chakula ambacho kinafaa kwa wakati ambao unafaa, basi ile acid ambayo inatengenezwa kwenye mwili itakudhuru mwenyewe na itaweza kuathiri hiyo system ya digestion. Labda tukizungumzia ulcers, kuna watu wanasema kwamba inasababishwa na stress, wengine wanasema kwamba inasababishwa na vyakula ambavyo tunavikula. Kuna mwingine anasema kwamba ukikunywa maji ambayo si salama na safi, basi unaathiri system ya utumbo. Na pia utafiti umeeleza fika kwamba kuna maji ambayo pia ambayo yanaathiri afya hiyo. Na kabla ujibu, acha tupate simu. Moses, habari za sasa kutoka Busia, na labda swali lako ni lipi kwa wataalamu wetu? Moses?
Swali langu kwa wataalamu ni ya kwamba
Naam.
hasani mimi nina shida moja.
Ndio Moses.
Kuna baadhi ya vyakula nikikula
Ndio.
huwa haichukui hata liseli moja ama haiwezi enda zaidi ya masaa mawili kabla ya tumbo ijaanza kuniuma nikaharisha.
Ndio.
So mi sijaijua kwa nini,
Naam, asante.
na nimejaribu kutumia kila aina ya madawa nitibu hiyo ugonjwa, Lakini sijaifanikiwa. Tangu utotoni niko na hiyo shida.
Labda unakula kwa vyakula gani?
Sana sana vyakula vile huwa vinaniletea shida nikikula githeri.
Naam.
Nikikula githeri ama nikikunywa maziwa fresh.
Naam.
Hizo viwili.
Naam, asante sana kwa swali lako. Tegea upate jawabu na ushauri pia.
Sawa sawa.
Moses anasema kwamba akikula githeri kutoka Busia na vile vile akikunywa maziwa mambo hayaendi sawa, anakuwa mgonjwa.
Now, kuna vyakula vingi ambazo zinadhuru watu wengi in terms of digestion.
Naam.
Na wale watu wengi ambao wanapata shida wakikula githeri unakuta ni kwa sababu ya legumes ambazo ni beans ambazo ziko kwa hiyo githeri.
Ndio.
Hivi kwamba kuna watu wengine ambao unakuta mwili wao una produce acid ambayo ni nyingi kidogo. So na unakuta hizo legumes hazihitaji nyingi, so ikikuwa excess unakuta inawaletea hiyo shida. Na pia kuna wale wanapata shida pia wakitumia maziwa. Kwa sababu kuna watu wengine unakuta mwili wao hauwezi produce zile enzymes za kudigest maziwa. Tunastahili kujua kuwa maziwa ni ya ng'ombe na zile intestines za ng'ombe ni refu, sio kama za binadamu.
Ndio.
Kwa sababu zetu ni fupi, unakuta wakati mwingine digestion inakuwa bit compromised. Na tunajua maziwa ni muhimu sana for vitamin D, lakini what we shall advise wagonjwa ni kuwa kama maziwa inaleta shida, then of course kuna alternatives ambazo unakuta wanaweza tumia.
Naam.
Wasi insist that mpaka watumie maziwa ya ng'ombe because kuna watu ambao wako na shida inaitwa lactose intolerance, unakuta tumbo yao haiwezi produce ile enzyme ya kudigest maziwa.
Naam.
Yeah.
Naam, asante sana kwa jibu hilo Moses kutoka Busia. Natumai umeweza kuelimika na utaweza kufuata ushauri huyo. Mtazamaji, tuko na simu nyingine. Kennedy kutoka Nyamira, habari za sasa, na labda swali lako ni lipi kwa wataalamu wetu siku ya leo?
Niko na swali nilikuwa napenda kuuliza.
Ndio.
Kuna nakula asubuhi,
Ndio.
asubuhi nisipokula ugali asubuhi ita affect venye nitakula pengine the whole day,
Ndio.
na unapata nisipokula hiyo ugali usiku pengine nitatamani tu nikunywe maziwa ama hata nilale hivyo.
Ndio.
Then nikikula kitu kama maharage zingine nakuwa na mgurumo kwa tumbo.
Naam.
Yes.
Naam, asante sana kwa swali hilo. Na daktari, nataka ujibu kidogo alafu tutamshirikisha. Anasema kwamba kuna watu wanasema kwamba chakula ambacho kimelala kama kiporo kinadhuru mtu kwenye mwili. Sijui kama kuna any medical research on the same.
So kwa viporo nao itakuja tu kwa maybe how ilistoiwa namna gani, sababu the more inakaa hapo, the more tuko na chances za another organisms growing.
Naam.
Unapata juu kimelala hapo, kiko hapo, so inakuwa ni kama breeding ground ya kitu zingine.
Ndio.
So ukila asubuhi ama the following day kinaweza kudhuru. Hiyo nayo ni kwa hakika. Lakini that's why chakula kinafaa, chakula kenye kimeandaliwa kiandaliwe leo, kiliwe kesho, andaa kiliwe fresh food.
Within 24 hours.
Kiliwe so that fresh.
Ndio.
Isikuwe ati mtu amepika. Unajua sasa kama uko mashinani maybe mtu anapika ile githeri kwa ile sufuria kubwa. Hiyo githeri italiwa wiki mzima. Unanipata ndugu yangu? Siku ya saba hiyo githeri iko namna gani? Na ni nini kimekuwa cultured hapo?
Kuna changamoto.
So by the time kinafika hata kwa tumbo pia, tumbo yenyewe tayari inaanza kuona huu ni mzigo.
Naam. Asante sana kwa hilo. Daktari wetu wa lishe Bwana Kefa Nyanumba, umemsikiliza, amesema kwamba akikula maharagwe tumbo lina nguruma na unapata kwamba anatatizika sana. Labda ushauri wako ni upi kwa Kennedy kutoka Nyamira katika swala hilo?
Yeah, ni shida ambazo wagonjwa wengi ambao wanatutembelea katika Crystal Health Consultants unakuta wanakuwa nazo. Na jinsi nilivyosema ni kuwa watu wengi, kuna watu ambao unakuta mwili wao ina produce ile acid ambayo ni nyingi kidogo, so wakikula legumes, ikuwe ni beans, ikuwe ni lentils ama green grams, unakuta wanakuwa na hiyo shida sana. Lakini wakipata program ambayo ina address chakula zao kwa siku mzima, whereby wanastahili kujua ni protein gani atakula saa ngapi na combination yake na starch na some vegetables. Tumeona watu kama hao wakipona up to the level whereby wanaweza kula chakula zote bila kupata shida yoyote. Because one of the things naambia wagonjwa wangu ni kuwa kama hujafika penye unaweza kula chakula zote Bila kupata shida, inamaanisha bado hujapona. And that's why watu wengi ambao unakuta wanatumia antacid sana, bado unakuta wanashindwa kukula chakula fulani.
Ndio.
Maybe kitu kingine ningetaka kusema ni kuwa alitaja mambo ya kukula ugali asubuhi. Na ni habit ambayo tunajaribu kuhimiza watu waweze kupik, waweze kuamuka asubuhi wakule chakula mzuri, which is heavy breakfast. In fact, ukiangalia mababu zetu jinsi walikuwa wanakula kitambo, they will wake up in the morning, wanapika chakula wanakula. Na tunapofanya hivyo then tunasaidia mwili in terms of metabolism.
Ndio.
Hivi kwamba ikifika lunch ukikula metabolism iko sawa na digestion inaweza kukua efficient.
Na mental health iko sawa.
Yeah. Inakuwa iko sawa.
Naam.
Because mwili wa binadamu ni kama gari.
Ndio.
We cannot afford kuweka mafuta wakati tunaenda kuipark. Watu wengi hiyo ndio wanafanya. Asubuhi lazima to make sure that ndio tunakula vizuri because chakula ni kama mafuta kwa mwili.
Naam, shukran sana. Mili yetu si magari ya kupake. Nimepata hicho. Robert kutoka maeneo ya Naivasha, habari za sasa, na labda swali lako ni lipi kwa daktari na vilevile mtaalamu wetu wa lishe? Robert?
Haya, asante.
Naam, Robert uko hewani, uliza swali.
Sawa, nimeshikilia simu.
Ndio.
Halo?
Ningependa uweze kupunguza sauti ya runinga yako ili tuweze kuwa na mawasiliano mazuri. Ndio?
Naam.
Saizi nakupata, uliza swali.
Nauliza swali, mimi niko na shida ambayo imenisumbua muda mrefu sana.
Mwelekezi, tunaomba sauti tafadhali.
Ikafika wakati ambapo yani
Ndio, rudia swali lako Bwana Robert.
nauliza
Na upunguze sauti ya runinga yako ili tuwe sawa.
hata nimetoka nje ya TV, nimetoka nje ya TV kabisa.
Ndio?
Nilikuwa nasema niko na shida. Nimeenda mpaka Naivasha District wakafanya hata scanning ya tumbo wakasema hakuna shida, lakini huwa ninaharisha kila mwezi lazima niendeshe. Na kando na hapo nimeanza ninakunywa mafi ambayo iko kama ile ya mbuzi.
Eti unasema kwamba kwa kila chakula ambacho unakila?
Yaani nasema nimekuwa na shida kila mwezi lazima niharishe, na chakula huwa nakula tu chakula mzuri, lakini sasa imefika wakati ambapo ukienda kinyesi kuna kunya mafi, yani inatoka kidogo kidogo kama kinyesi. Nimeuliza daktari akaniambia kwamba hata haelewi, lakini atajaribu kuuliza madaktari wengine wamwambie shida ni nini.
Natumai nimemsikiliza, anasema kwa kila chakula anakula anaendesha, na alipomtembelea mtaalamu wa afya basi kile kinyesi kinatoka kidogo kidogo. Kuna tatizo kama ya mbuzi haswa.
Lipo tatizo.
Ndio.
Sababu kila ukila tumesema kuna ile consistency ya ile kinyesi vile kinafaa pia kitoke. Tumesema kuna watu wako na the other sides. Kuna mwingine unapata inakuwa ni nyepesi zaidi, mwingine ni ngumu zaidi.
Ndio.
So hizo zote ni dalili za kuathirika kwa utumbo. Na sasa huyu mtu anafaa kwanza professional advice, anafaa kuvisit daktari, aje hospitali, avisit ama nearest hospitali kwa karibu na yeye, sababu si nimesikia akitaja kitu kama picha, alipiga picha lakini picha ikakuwa sawa, but picha ni gani?
Ndio. Ndio.
Unajua kuna pia zile saa hii kuna zile kamera twaziweka ndani, tuangalia hii sehemu yote ya utumbo kuanzia juu mpaka huko chini, ile tunaita OGD na colonoscopy.
Ndio.
Hizo pia zinakuwa muhimu sana, sababu sometime hata ukipiga picha na nje unapata kama hakuna kitu, ile kitu ambacho unaweza pick kwa hiyo picha ya nje, bado itakuwa tu kila kitu itakuwa kiko sawa, lakini kumbe ndani ndio penye kuna nini, kuna shida.
Naam.
So lazima pia anafaa kufuatiliwa zaidi.
Naam, asante sana kwa hilo. Sijui unaweza kuongezea kitu kuhusiana na swala hilo la kila ambacho anakila, kwa sababu anasema kwamba akienda haja haswa haja kubwa, basi ule uchafu unatoka ukiwa kama miviringo ya kinyesi ya mbuzi.
Yes. Yes. Yeah.
Kuna kwa.
Pia inategemea in terms of balancing ya zile chakula anaweza kukula.
Ndio.
Haswa tukiongea kuhusu fiber rich foods kama zile mboga. For example, utakuta kuna watu wengine unakuta hawakunywi maji vizuri. And such people utakuta wakikula zile chakula ambazo ziko na fiber ambayo ni nyingi, then instead ya ile fiber kuwasaidia italeta shida. So ni muhimu sana pia chakula yake iweze kuangaliwa in terms of kama ni mboga anakula ni kiasi gani. Maji anakunywa vizuri, because kuna wale watu wengine ambao unakuta naturally unakuta mwili hutaki maji, na such people utakuta wako na shida ya electrolytes, and wao ndio watu ambao Tukiwa advise, hatuangalii tu kuambia kuwa waongeze mboga, tunaangalia kuwa mwili wao can it be able to handle fiber, because hizo shida zote unakuta zinaweza kuchangiwa pia na jinsi tuna balance the different food groups.
Naam.
Yeah.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Na mtazamaji, tunaendelea na mjadala wetu, na kwenye skrini yako kuna QR code, una scan pale, alafu unaweza kujibu maswali ambayo tumekuuliza kwenye QR code, na kwa njia moja au nyingine unachangia kwenye kipindi, na pia tunasoma hisia zako na tunazidi kujielimisha na vile vile kuweza kujieleza ni kipi hiki ambacho tunafaa kukifahamu kuhusiana na afya ya utumbo. Naarifiwa tuko na Kamrita kutoka Oloitoktok. Habari za sasa Kamrita, na swali lako ni lipi kwa wataalamu wetu?
Nzuri sana. Mimi nimekuwa na shida ya tumbo kwa zaidi ya miaka 10
Ndio. Ndio.
na nilipotembelea kituo cha afya nilipimwa nikaambiwa niko na ulcers.
Uko na ulcers?
Nzuri sana, nashukuru kuungana nanyi.
Ndio. Labda swali lako ni lipi?
Na swali langu ni kuhusu ulcers ambayo imekuwa ikinisumbua kwa kiasi, na nimekuwa nikitembea vituo vya afya mara nyingi.
Ndio.
Ulcers ndio, na imekuwa ikinisababishia saa zingine nikila chakula huwa alo.
Ndio. Tunakupata, endelea.
Okay, sawa. Ndio, nikiwa nikitumia vyakula mara mingi inakuwa yani tumbo inawaka moto, na nikiangalia pia upande wa sehemu za mbavu pia zinauma, upande wa mgongo. Sasa nilikuwa nauliza kama hiyo ulcers ndio inaweza kuwa inasababisha hayo maumivu yote.
Naam, asante sana kwa swali hilo na asante sana kwa kutazama TV47 kutoka eneo la Oloitoktok. Shukran sana. Mtazamaji, pia tunakuhimiza kipindi hiki kinawashirikisha wote, mabinti, kina mama pia, pigeni simu tuzungumzie masuala haya, kwa sababu hizi tatizo ambazo zinatokana na utumbo zinaathiri watu wote kwa ujumla. Ni vizuri tuweze kusikiliza kauli zenu na vile vile tupatie experience yako. Imekuwaje, umepona na unafanya kipi kuhakikisha afya yako ya utumbo inakuwa bora. Tumemsikiliza Kamrita kutoka Oloitoktok. Anasema kwamba amekuwa na matatizo ya ulcers kwa miaka 10 na anauliza ni vipi atasaidika ili tatizo limuondokee kabisa.
Sawa, swali safi sana Kamrita, na tunamshukuru kwa kutazama. Sasa ulcers vile tumesema, maybe kwa mtazamaji mwenye maybe hafahamu hii ulcers ni nini, nataka tuiangalie kama kidonda.
Ndio.
Mtu yoyote ambaye kuwa na kidonda hata kwa ngozi wapi, hiyo ndo the same thing tunaongelea tukisema mtu ako na nini, ako na ulcers.
Ndio.
Inamaanisha ako na vidonda kwenye wapi? Huko kwa tumbo.
Utumbo.
Sasa hapo kuna sehemu ambayo imechimbika. Sababu kumbuka hiyo pia sehemu inafaa tu ikuwe kila kitu iko sawa. Na kumbuka kuna ile acid inatolewa kila siku kusiaga chakula. Si ati ukila acid haitoki, bado itatolewa kusiaga, sababu ni ile mechanism ya mwili.
Ndio.
And then kuna zile pia vile vyakula ukikula, vile daktari alikuwa anatuambia, pia vinachangia hiyo acid kuwa mingi.
Ndio.
Kuna zile dawa ukimeza ambazo pia zinachangia wewe kufanya nini, kukuwa na ulcers. So once kushakuwa na hiyo kidonda, hiyo tunaita ulcers. So now tunaongelea about kuimanage. How do we manage? Sababu ni tuitibu isikuwe na nini, isikuwe na complication. Jambo la kwanza inafaa tuangaliwe kwanza ni ulcers ilisababishwa na nini? Like ni nini kilifanya akapata ulcers?
Ndio.
Was it stress ulcers? Ilikuwa ni dawa alitumia? Ama kilikuwa ni lishe ambayo alikuwa anatumia? Ama kuna ugonjwa alikuwa nao ambao after kutoka ikamleta na ulcers?
Ndio.
Kuna wengine wanapata vitu kama H. pylori nini, and then they wanapata hizo ulcers.
Naam.
Kuna wale wanapata vitu sorry, wanapata pia ugonjwa alafu wanapata nini hiyo ulcers.
Naam.
So lazima tuangalie chanzo kilikuwa kipi.
Naam.
Sababu kwa kuitibu ndio ni dawa, niko sure lazima saa hii ako kwenye dawa anaendelea nazo. Lakini kando na hiyo dawa haswa nini ilisababisha?
Naam.
Na pia kuna wale ambao inafika level hata dawa pekee haiwezi saidia. Inabidi waende wafanyiwe, kuna procedure inafanywa.
Ndio.
Wanaenda wana patch.
Wanapachika sehemu ingine wanaweka hapo. Kwa hiyo kidonda, sababu ni kidonda.
Naam. Asante sana daktari kwa hilo. Na mtazamaji, kwenye akaunti yetu ya X pale kwenye TV47 Digital tumekuuliza swali, je, huwa unaenda hospitalini kujua afya ya utumbo wako? Kuna ndio au la? Hivi sasa naona asilimia 50-50 wanasema ndio na kuna wale ambao wanasema la, asilimia 50-50. Tupate simu ya Naila kutoka Kajiado. Naila, habari za sasa na swali lako ni lipi kwa wataalamu wetu siku ya leo?
Swali langu ni hello,
Ndio, unasikika vizuri? Ndio.
nimekuwa nikiumwa na tumbo
Naam.
na kila mara kwa mara naendesha, na baada ya kula kitu kidogo na naumwa na tumbo vibaya sana,
Ndio. Na labda umejaribu kutafuta matibabu katika kituo cha afya?
na bado sijatafuta, ndo nilikuwa nataka sasa niende, lakini nikasikia ujumbe wenu kwa runinga.
Naam. Labda kwa muda upi haswa kwa sasa?
Imekuwa mwezi sasa.
Lakini unasema kwamba ukikula chakula kidogo bado unaumwa tumbo, sio?
Naam.
Naam, asante sana kwa swali hilo. Nyanumba anasema kwamba akikula chakula anaumwa sana.
Na tumbo.
Labda swala kama hilo linafaa kutatuliwa vipi?
Now, unajua mwili wa binadamu uko na njia ina communicate.
Ndio.
Na what you usually say is ukisikia uchungu ni mwili unajaribu kutuma a certain signal like kumaanisha kuna shida. Na kutoka kwa ile experience niko nayo kutoka kwa wagonjwa wangu, in most cases unakuta kuna wale ambao unakuta based on zile chakula tuna combine nyingi pamoja, you cannot be able to tell ni chakula gani.
Ndio.
Hivi kwamba ningetaka kitu cha kwanza ni kujaribu kuseparate chakula ambazo anakula ndio aweze kuona ni chakula kipi ambazo zinaweza kuwa kinachangia zaidi.
Naam.
Kuna pia suala la specific foods ambazo pia they are known to make the condition worse. For example, kuna wale watu ambao wanakula a lot of citrus fruits na bado unakuta maybe wako na hizo shida za acid reflux ama acidity. Kwa hivyo ni muhimu sana kujaribu kupunguza hizo chakula. Na jinsi tulivyosema awali pia kuna wale watu ambao unakuta mwili wao ina produce a lot of acid. Na such people ni muhimu sana kuweza kuangalia ni chakula kipi ambacho kinaweza kuwa kinafanya mwili uweze kuproduce a lot of acid. Because kwa mfano kuna watu ambao unakuta wanakula nyama kwa wingi sana.
Ndio.
Utakuta nyama iko lunch, iko jioni, na utakuta the same people unakuta wako na shida za digestion. Kwa hivyo ni muhimu kuhakikisha kuwa chakula zetu siangaliwe kwa undani.
Ndio.
That is why mgonjwa akikuja kuniona, in fact I usually take kama 1.5 to 2 hours to try and understand the root cause ya hiyo pain ni gani. Na from experience, watu wengi ambao wanakuja na hizo shida after kuwapatia meal plan that addresses ni nini wanastahili kukula asubuhi, lunch na jioni, plus the combination, wanafika kiwango ambacho wanaweza kula chakula zote hata zile zilikuwa zinawaletea pain bila shida yoyote. But ni lazima iangaliwe kwa undani ili iweze kujulikana shida ni nini. Yeah.
Naam, shukran sana kwa hilo. Kuna swali ambalo nilikuwa nimekuuliza kabla tuanze kupokea simu.
Yes.
Daktari amegusia ulcers inaweza kuwa imesababishwa na vitu kadha wa kadha.
Yeah.
Maji.
Maji.
Maji, utasikia kwamba ukienda katika kituo cha afya wanasema kwamba unatumia maji aina gani? Labda hayo maji yamechangia ukakuwa na H. pylori ambayo inasababisha ulcers. Labda maji yana mchango upi katika kutunza afya ya utumbo na kuepukana na ulcers?
Yeah, because the source ya maji pia ni muhimu sana kuangaliwa because shida za H. pylori for example zimekuwa very common. In fact ni one of the bad bacteria ambazo studies zimeonyesha kuwa inaweza ongezea the risk ya kupata colon cancers. Na ni muhimu sana sisi kujua the source of the water because hygiene ni kitu muhimu sana.
Ndio.
But apart from maji pia the source of the water, kuna jinsi tunakunywa maji ambayo pia inachangia. Kwa mfano, nilisema hapo awali kuwa kuna watu ambao chakula kikikuja kwa meza wanauliza maji iko wapi? Hivi kwamba tukikula tunakunywa na maji at the same time.
Ndio.
Such people bado watakuwa na shida za digestive. And once zimekuwa muda mrefu pia zitachangia kupata some of those bad bacteria. So kwa hivyo tunaangalia maji from different angles. Na ni kweli kuwa unless tunajua the source of the water, kama maji sio mazuri yanaweza kuchangia hizo shida pia.
Naam, asante sana kwa hilo na tusalie katika hilo hilo.
Yeah.
Kuna watu umesema kwamba akikula chakula maji yako hapa, akimeza tonge maji.
Maji yako hapo, yeah.
Twende twende.
Twende.
Kuna wale ambao wanatumia sharubati, Vinywaji kama soda, unapata kwamba vile vitamu vitamu, akikula kidogo anamimina soda, anamimina soda.
Wanakunywa pamoja. Yeah.
Kuna kuwaje?
Kuna shida kwa sababu some of those drinks unakuta zinachangia ile shida pia ya gas. In fact, those drinks pia unakuta they have a lot of preservatives hapo.
Ndio.
Kuna pia soft drinks ambazo zinakuwa na a lot of sugar. Na ni muhimu sana kuhakikisha kuwa tunapokula tusikuwe tunakunywa vinywaji kama hizo because pia zinachangia kwa shida ya hizo indigestion.
Labda katika kunywa vinywaji hivyo ambavyo ni sharubati hivyo vyenye viko na sukari sukari, tukunywe wakati upi?
Yes. Yes.
Kabla ya kula au baada ya kula?
In fact, kiafya because pia tukiongea kuhusu shida za tumbo, tusisahau kuwa hizo shida pia zitachangia kupata magonjwa ambayo ni ya lifestyle diseases.
Ndio.
For example, tunaona watu wengi wanapata diabetes, wanapata blood pressure because wakati tumbo imekuwa na shida, then ni muhimu sana kujua kuwa inafungua mlango kwa magonjwa mengine.
Ndio.
Kwa hivyo we don't recommend watu wakunywe hizo soft drinks ambazo ziko na sukari nyingi, preservatives, ila kwamba in case once for a while umeweza kukutana nazo, then ni muhimu sana kuhakikisha in case you have to take them ikuwe snack time instead of kukunywa wakati kuna chakula at the same time. Yeah.
Naam, asante sana. Daktari, unataka kuongezea kitu? Daktari Walisha ashatuambia, ashasema.
I like that Asha said.
Na mtazamaji pia tunaendelea kukushirikisha, na kwenye kiwambo chako kuna QR code ambayo ina swali ambalo unafaa kulijibu ili tuweze kujua, je, wewe unatembelea kituo cha afya kwa muda upi kujua afya ya utumbo? Je, huwa unatembelea kituo cha afya kujua afya ya utumbo wako? Na ndo swali ambalo tumekuuliza. Nikiangalia kwenye asilimia ya wale ambao wamepiga kura ni asilimia 50-50 unavyoona kwenye kiwambo chako, na swali liko hapo, je, wewe binafsi unaenda hospitalini kujua afya ya utumbo? Na ndo swali ambalo tunakuuliza mtazamaji, njia moja ya kukushirikisha, na unaweza scan kwenye QR code. Nitakuwa nasoma majibu yako nijue kama huwa tunatembelea vituo vya afya ndio au la, na ni muhimu zaidi kuweza kulijibu kwa sababu vizuri kufanya tathmini hiyo na kufahamu ni vipi unatunza afya yako. Na unaendelea kutazama TV47 Matukio, ambapo tunaangazia mengi kwenye darubini ya afya siku ya leo, tukijikita na utunzaji wa afya ya utumbo, katika lugha ya Kimombo wanasema ni gut health. Muhimu sana katika maisha yetu, alivyosema daktari awali kwamba iwapo hautatunza afya ya utumbo wako, basi huenda ukaathiri afya yako ya akili na inakuwa changamoto katika maisha yako ya kila siku. Na tuliona kwamba awali unapata kwamba kuna watu wakikosa chakula basi wanakuwa rude kwa sababu ni mambo ya mental. Kuna wengine wakishiba wanakuwa hyper, anxiety iko juu, maswala kama hayo, na ndiposa tunayazungumzia kwa sababu ni maswala ambayo yanatuhusu kwa njia moja au nyingine. Tuendelee na mjadala wetu daktari. Kuna ile swala la saratani. Daktari wetu Alisha amelizungumzia angalau akasema kwamba iwapo tumbo lako litaathirika kuwe na vidonda, basi huenda ukapata saratani. Labda hii saratani ya utumbo inasababishwa na nini na ni vipi tunafaa kuiepuka?
Swali nzuri sana, Josh.
Naam, wacha nikukatize tuchukue simu ya Ishmael alafu tutajibu hilo.
Okay.
Ishmael, habari za sasa? Na naarifiwa unapiga simu kutoka mpakani, sijui ni mpaka wa Malaba Uganda na Manga, lakini utatuambia habari za sasa Ishmael.
Kutoka mpakani Busia, Uganda.
Vizuri sana, karibu sana kwenye kipindi. Swali lako ni lipi?
Swali langu, nina watoto wangu wadogo watatu, na sisi hasa huku chakula chetu kawaida huwa tunakula mihogo
Ndio. Ndio.
na viazi, lakini watoto wangu mi naona wana afya, lakini watu huwa wananiambia wanangu hawana afya kwa sababu
Ndio.
tumbo ni kubwa, matako hakuna.
Naam.
Sasa mimi sielewi ni hiyo vyakula tunawapa ndio inasababisha hivyo ama shida ni nini?
Na ni watoto wako tu au ni watoto katika eneo hilo zima?
Okay, ni wangu na pia watoto katika hiyo eneo, majirani hivyo, huwa tumbo inakuwa kubwa ile, ni kama mtu yule anakunywa bia, unaona,
Ndio. Naam.
lakini matako inakuwa haiko kabisa, inakuwa ni pasi.
Sasa watu wanakuambia bana, watoto wako hao afya sio nzuri. Sasa sikuelewi ni hivyo vyakula vyetu ndio vinasababisha hivyo ama ni nini?
Naam, asante sana, lakini wewe mzima kabisa, sio?
Mimi ni mzima kabisa kiafya. Tatizo ni hao watoto wadogo tu.
Naam, asante sana kwa swali lako Ishmael kutoka pale mpakani mwa Kenya na Uganda. Nauliza kwamba kuna vyakula ambavyo wanakula eneo hilo, mihogo, viazi, na anasema kwamba ule ukuaji wa watoto wao unapata kwamba kama huyu wa Ishmael kwamba wamejaliwa ndio vizuri, lakini unapata kwamba tumbo ni kubwa na kwenye makalio hakuna. Labda hivi vyakula vinachangia?
Now, kuna shida ambayo watoto hupata kulingana na lishe ambayo inaitwa kwashiorkor.
Ndio.
Na watoto wengi ambao unakuta in most cases wanakula starch kwa wingi.
Ndio. Na cassava is one of.
Ikifika kwa yes, na cassava, hizo zote zinaitwa starches ama carbohydrates. Zikifika kwa mwili, what usually happens is mwili na converts na kwa into fat.
Ndio.
Yeah, na hiyo yote inakuwa deposited around the abdomen.
Ndio.
So kwa hivyo ni muhimu sana kuweza kuhakikisha kuwa watoto kama hao wanapata foods from different food groups. Hakikisha kuna proteins, kukue na mboga and then kukue pia na some carbohydrates. But ni muhimu sana ajaribu kupunguza those carbohydrates.
Ndio.
Yeah.
Naam, shukrani sana Ishmael kutoka mpakani pale Busia na pale Busia, Kenya, Uganda. Umeweza kupata jibu na ni vizuri pia kutembelea kituo cha afya, sio?
Muhimu sana, muhimu sana sababu ukiangalia Kenya anajaribu kutuambia ni hawa watoto wake wako na protein energy malnutrition.
Ndio. Ndio.
Hawa watu wapati proteins, wanakula starch pekee.
Ndio.
Sasa unaona wanakuambia huku mbele kumejaa, nyuma hakuna, na afya si mzuri. So yeah, ni muhimu sana aende kwa hospitali kwa karibu na yeye, niko sure kuna nutritionist wako hapo karibu watamsaidia, sababu hata kuna wakati serikali ilikuwa inapeana hizi supplements kwa watoto kama hao, sababu ni janga ambalo lipo by the way kwa watoto.
Naam.
Malnutrition is a big thing. Moso kwa zile counties ambazo hazijaendelea sana, unapata kupata lishe bora inakuwa ni changamoto kidogo.
Naam. Naam.
So waende karibu na hospitali, wanaweza mpea hata supplements kama hajiwezi kununua hizi vitu zingine zenye daktari atamwambia, wanaweza mpea supplements zenye ziko na all those nutrients
Naam, asante sana. Turejelee lile swali letu la saratani.
za saratani.
Ni kipi kinasababisha saratani na ni vipi tunaweza zuia
Swali zima la saratani, Joash, hakuna kitu watasema ati uta pinpoint useme hiki chakula ndo kimeleta hii saratani ama hii lifestyle imeleta hii saratani, lakini kuna zile tunaita risk factors, vitu ambazo ukiwa nazo zinakupea asilimia kubwa ya wewe kupata saratani.
ya kupata saratani? Ndio.
And that's why most zaidi ya hizi saratani tunasema ile ambayo tunaweza fanya ni kumitigate the risk factors. Like tukisema mtu akuwe na afya mzuri ki-exercise, ki-diet, kuangalia. Kuna wale pia wengine tu ni genetic makeup, vile walizaliwa kwa ukoo wao ipo hivyo. 'Cause kuna wale wengine wana form ile tunaita polyps katika hii njia yao ya chakula.
Ndio.
Kuna zile polyps na in time zinakuja pia zinaturn zinakuwa nini, zinakuwa cancerous. So unaona watu kama hao wao wa family history au ni wale watu wa monitoring, wanazidi kuangaliwa na zile picha tunaangalia tunapiga, ili tu tunajaribu kuscreen, tukipata mapema pia kutibu inakuwa ni rahisi, lakini pia ikipatikana kama imeenea kidogo kutibu inakuwa ni ngumu.
Ni rahisi.
So himizo linafaa likuwe watu waende hospitali.
Ndio.
Hizi annual check-up zinakuwa zinafanywa. Ukienda vile watu huwa wako na bidii ya kuscreen for cancer ya cervix, wako na bidii ya kuscreen for cancer ya prostate kwa wanaume, wako na bidii ya kuscreen for cancer ya breast, wako na bidii ya kuscreen for other cancers, pia to include hizo cancers pia za hii za gut.
Naam.
Ile ya esophagus iangaliwe, ya tumbo iangaliwe, hizi za utumbo pia ziangaliwe, so that ukiangaliwa kama umetoka kwa hiyo screening, una screen mwili mzima, ili tu kama ni kupata tunapata mapema, sababu kwa uhakika nayo hakuna kitu ambayo utasema hichi ndo kitakupea kansa, lakini kuna vitu ambavyo ukivifanya unakuwa na chances kubwa za kupata kansa.
Naam. Naam. Naam.
Sawa sawa. So risk factors ndio watu wanafaa kuangalia, na health seeking behavior ikuwe better.
Bila shaka. Na tutakuwa tunaangazia hizo risk factors za magonjwa ya utumbo tunapoendelea. Na nikiangalia mtazamaji kwenye akaunti yetu ya XTV47 Digital, na pia unaruhusiwa kushiriki. Unaona kwamba Tumeuliza swali, je, huwa unaenda hospitalini kujua afya ya utumbo wako? Asilimia 45 wanasema ndio, asilimia 55 wanasema la, kumaanisha kwamba our health seeking behavior ndo hiyo, hatuendi. Wengi hawaendi, wale wachache ndo wanaenda kuangaliwa. Na mtazamaji, shiriki pia, ni vizuri tukushirikishe. Endelea kubonyeza, kubofya kwenye simu yako na utueleze, je, huwa unaenda hospitalini kujua afya ya utumbo wako, ndio au la? Ingia pale kwenye Facebook, kwenye akaunti yetu ya X awali ikifahamika kama Twitter, unatupata at TV47 Digital ili uweze kutoa hisia zako na vile vile uhalisia wa mambo ulivyo. Je, huwa unaenda hospitalini kujua afya ya utumbo wako, ndio au la? Basi tutakuwa tuko sawa. Mtazamaji, hivi sasa tumshirikishe mwandishi wetu kutoka maeneo ya Bungoma, Wanji Sostin, ambaye amezungumza na wakaazi, atueleze wanasemaje. Wanji Sostin naarifiwa yupo tayari, tutakuwa tunamshirikisha pia aweze kutueleza ni kipi ambacho kinajiri kutoka eneo hilo. Na Bwana Nyanumba, tumezungumzia mengi katika maswala haya ya utumbo. Kuna wengi ukisikia kwamba anaumwa tumbo anasema naenda nipate kali mbili pale, tumbo langu litakuwa sawa. Kivipi? Inasaidia?
Kali na nataka kuassume kuwa unamaanisha kuna watu ambao vileo au vileo.
Vileo, vileo haswa, vileo haswa.
Okay. Yeah, ni muhimu sana for us to be on the same page.
Ndio.
Yeah. So ni jambo ambalo watu wengi huongea, lakini it's a bit misleading.
Ndio.
Kwa sababu tunajua kuwa pombe iko na madhara when it comes to our digestion process.
Ndio.
Kwanza kuna zile nutrients ambazo zinakuwa affected when we take alcohol. And that is why kwa mara nyingi huwa tunahimiza watu kuhakikisha kuwa wanapunguza kiwango cha pombe ambacho wanakunywa. In fact, kwa wanaume tunawaambia wasipitishe 2 drinks per sitting, na chupa mbili isipite.
Chupa mbili haswa. Na hiyo ni bia.
Na haya, kama ni bia ni moja ni kama one drink, kwa hivyo isipite mbili. Kama ni wine glasi moja ni kama a drink.
Na kuna watu wanakunywa mizinga, mmoja anamaliza yote.
Yes. Yes, so ambayo ni kitu ambacho tunajaribu kuambia watu kuwa wasikuwa wanafanya hivyo, because ukikunywa nyingi at the same time then of course you are likely to be affected zaidi. Na ni muhimu wakumbuke kuwa wanastahili kuongeza maji, wakunywe maji kwa wingi wakati wanakunywa pombe, because pia kuna hiyo effect ya kudehydrate mwili. In fact, wale watu ambao wanakunywa pombe kwa wingi wanakuwa dehydrated, na hiyo inaweza ongezea shida za tumbo kama vile constipation. Na ni muhimu pia kuhakikisha before wakunywe pombe at least wakule chakula, because hiyo itasaidia in terms of absorption, kupunguza ile absorption ya pombe. Lakini kwa wale watu wenye hawajaanza kunywa pombe, ningetaka kuwahimiza kuwa tusianze kunywa pombe, because hakuna umuhimu wowote wa kukunywa pombe. In any case, tunahimiza watu waweze kuhakikisha kuwa wapunguze wale wenye wanakunywa.
Naam.
Yeah.
Shukran sana kwa kauli hiyo mtazamaji. Kipindi hiki hakikushauri ukatumia pombe, basi sisi tunakuelimisha ni vipi unafaa kuhakikisha afya yako ni bora kwa kuzingatia yale ambayo yamewekwa, taratibu ambazo zipo za kuhakikisha unazingatia lishe na vile vile utabibu ama madaktari wakikushauri hivi, basi tufuate huu mkondo ili tuweze kuwa sawa na kudumisha afya zetu. Laban Muhinda naarifiwa yupo tayari kutoka maeneo ya Nyahururu. Laban Muhinda, habari za sasa, Wakenya wanasemaje kuhusiana na afya ya utumbo haswa katika kutunza afya hiyo? Laban?
Naam, Onsare, shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Nami hapa ningependa tu vile vile kuhusisha wenyeji vile vile mtaalamu wa masuala ya afya tueleze wao wanahisia zipi kuhusiana na mjadala wa siku ya leo unaohusiana na masuala ya afya ya utumbo. Karibu tu ndani ya TV47, kisha baadaye ukianza kwa majina tueleze wewe kama kijana vile vile mwenyeji kutoka mji wa Nyahururu una ufahamu upi kuhusiana na afya ya tumbo?
Asante. Kwa majina naitwa Solomon. Mimi mkazi wa hapa Nyahururu. Kulingana na swala hilo, kenye najua ni mambo tu ya bloating peke yake. Hiyo ndio tu najua na nasikianga tu ukikula maharagwe nyingi ama ukikula chakula kwa haraka ndio inaleta hiyo shida.
Asante sana daktari, karibu tu. Ukianza kwa majina tueleze. Tumesikia Bwana Solomon akisema kuwa yeye anafahamu kuwa afya ya utumbo ni maswala na digestive system na bloating. Wewe kama daktari unahisi kuwa mtindo wa afya ya Wakenya tuseme ambaye yanaleta magonjwa kama vile saratani au unene kupita kiasi inaweza kuchangia pia maswala na afya ya utumbo?
Ndiyo, kwa majina naitwa Immaculate Rogito, mi ni mhudumu wa afya katika kaunti ya Nyahururu. Katika suala hilo, naeza sema kuwa mbinu ambayo watu wanaishi, kwa mfano zile chakula, pia na weight, maana kilo, zinachangia katika masuala ya mjadala ambao tunaongelea. Kwa mfano kuvuta sigara, kuna zile chakula pia ambazo huwa zinapatia watu kiungulia, na pia lishe, kama vile watoto wasipopata lishe ambao wanatarajia, wanaweza pata magonjwa kama vile tunaita malnutrition, na pia saratani huwa zinatokana na mienendo ambayo watu wanaishi, kama vile kuvuta sigara, pombe, zinachangia.
Kwa hivyo wito wako kwa Wakenya vile vile kwa serikali ni upi kuhusiana na masuala ya afya ya utumbo?
Wito wangu wa kwanza kwa Wakenya ni kuwa tunapokuwa na shida katika digestive system yetu, tusiichukulie kwa urahisi. Huenda inaweza kuwa ni jambo kubwa, lakini si tunaona likiwa jambo kidogo. Kwa hivyo tuende hospitalini, tupatane na wahudumu wa afya, tuangaliwe, kama ni kupelekwa maabara, tupelekwe, tupimwe, ili tuweze kujua shida ni gani. Kwa serikali, naweza sema kuwa tunaweza toa, tutoe awareness kwa wananchi wakae wakijua kuwa jambo linalokuwa ni ndogo, linaweza kuwa ni kubwa. Kwa hivyo wanahitaji elimu kwa wingi na kutolewa awareness itasaidia kupunguza hizi shida.
Asante, asante sana daktari. Naam, Onsare, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya mwenyeji mmoja kutoka mji wa Nyahururu, vile vile daktari mmoja akisema kuwa information ambayo inafikia Wakenya ni hasi mno, na hivyo wanaomba serikali na vitengo vinavyohusika kuweza kuwajibika na kuhakikisha kuwa Wakenya wamepata hamasa ya kutosha. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongezea ila kuregesha usukani kwako Onsare.
Naam, shukran sana Laban Muhinda kutoka Nyahururu, kaunti ya Laikipia kwa tathmini hiyo, ukizungumza na wakazi na vilevile mhudumu wa afya kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo. Na hivi sasa nisome ujumbe wa mtazamaji wetu hapa, anasema, anaitwa Cornelius Nasonga, anasema niko ndani ya kipindi kwa yakini, leo nimechota maarifa mengi kufungamana na afya ya utumbo. Asante sana Cornelius. Na Bwana Kefa, kuna swali hapa ambalo limeulizwa na mtazamaji wetu, anasema ukiwa njaa muda mrefu au umefunga na unataka kula, unaanza kula chakula gani, maji au chakula?
Now, ni changamoto ambao watu wengi ambao hufanya fasting wanapata. Umeona watu ambao wana fast kwa 2 weeks, sometimes even one month. Na what we need to know ni kuwa fasting inakuwa na effect kwa digestion process in the sense that digestion process inakuta ina slow down kidogo. Kwa hivyo jinsi tunastahili kula after tumemaliza fasting ni muhimu sana, and we need to make sure that of course maji mpaka yakuwe, but we need to make sure that we spread our water intake throughout the day. Na tukikuja upande wa chakula ni muhimu kuhakikisha kuwa tuna focus kwa zile chakula ambazo hazihitaji muda mrefu sana in terms of digestion. Examples ni kama itabidi tuhakikishe kuwa tunakula fruits kwa wingi na vegetables of course, na tuweze kucontrol especially proteins of course na starches. Na pia tukiongea kuhusu proteins, we need to know kuna zile tunaita animal proteins na kuna pia plant proteins. Tukiongea kuhusu animal proteins tuna stahili kuhakikisha kuwa we focus more on the white meat compared to the red meat, hivi kwamba tunapo introduce chakula kwa njia inayostahili, then digestion yetu, digestion process itaenda ikiimprove. So ni muhimu sana kuzingatia Jinsi tunakula chakula, ni chakula kipi, na pia kuhakikisha pia kuna maji.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo, kauli nzuri sana.
Yeah.
Daktari, kuna hili swala lingine ambalo limejitokeza, unapata kwamba asilimia kubwa ya Wakenya, tafiti zimefanywa kwamba tunaenda over the counter kwa sana, tunatumia antibiotics kwa sana. Ukijihisi kwamba una allergy kidogo, umekimbia kwenye chemist, umechukua tembe ukameza. Headache kidogo, tembe ndo hizo kwa mwili. Hizi tembe zinaathiri afya ya utumbo kwa njia moja au nyingine?
Zaidi sana, zaidi sana. Na ni muhimu sana pia tuzungumzie hilo jambo, sababu unapata among zile risk factors za kukuwa na shida kwa afya ya utumbo ni utumiaji mbaya wa antibiotics.
Ndio,
Sababu unapata kwa hii afya ya utumbo ni kama ile mandhari ama mazingira ambayo yamewekwa kisehemu fulani, lakini kuwekwa yanawekwa na zile microbes. Kwa kimombo tunaita microbiome, like ile environment ya utumbo. Sababu utapata kuna zile wale wadudu wadogo wadogo ambao lazima zikuwe hapo, ndo zinachangia kwa afya ya utumbo.
ndio,
Lakini wewe ukienda pale kichwa imekuuma, uko na homa, mtu amekuja unasema nipe na antibiotics, nipe na antibiotics, kila kitu tu ni antibiotics. Hizi antibiotics zikienda kung'ang'ana na ile ugonjwa ambao uko nao, to assume wewe maybe ulikuwa tu sawa na unataka antibiotics, kwa sababu kuna wale pia wako tu na ugonjwa na ile ni bacteria na wanataka long term antibiotic use.
ndio,
So unaona kwa ule utumiaji inamaanisha pia tunatoa zile ambazo zinakuanga pale kwa tumbo zenye zinasaidia ku maintain hiyo tumbo ikuwe vile ipo.
ndio,
So with time una erode hiyo system nzima unatoa.
ndio,
Ukishatoa hiyo system nzima, kumbuka nimekuambia hii system ndio inasaidia kucommunicate na wapi? Na akili, so that vitu zifanyike kwa tumbo.
ndio,
Ukisha erode hii system inamaanisha umeharibu afya yote ya nini? Ya utumbo. So unapata mtu anaanza kuwa sana shida, frequent shida za tumbo, lakini hazitokani na shida haswa, ni dawa zenye alimeza, na kwa ile harakati ya dawa kutoa ile infection alikuwa nayo ama hakuwa nayo, inatoa pia na ile microbiome zenye zilikuwa kwa tumbo.
ndio, ndio, ndio. Naam, asante sana kwa swala hilo. Bwana Kefa Nyanumba, tumezungumzia awali, angalau kulikuwa na swali kutoka kwa Ishmael kuhusiana na tumbo kuwa kubwa, na ni swala ambalo linatatiza wengi, wanawake kwa wanaume. Sema kitambi ni kikubwa. Wengi wanasema nakunywa bia kwa sana. Tulimsikiliza Moses kutoka Busia akisema kwamba unapata kwamba tumbo la mtu ni kubwa. Labda ukiona tumbo la mtu limekuwa kubwa, je, ni matatizo ya tumbo na labda kile ambacho amekila? Ulisema kwamba starch inachangia pakubwa kunenepa ama kuwa tumbo kuwa kubwa. Tufanyeje ili tuweze kupunguza tumbo hilo?
Kwanza ningetaka kuhimiza watazamaji kuwa as part of checkups ni muhimu sana kuangalia waist circumference yetu, hivi kwamba kwa wanawake inastahili kuwa 60 to 80 centimeters wakipima tumbo huku waist circumference inastahili kuwa 60 to 80 centimeters.
Ndio,
Na wanaume inatakiwa ikuwe 69 to 94 centimeters. Ikipita then inamaanisha kuna risk ya magonjwa mengi ambayo tunaita lifestyle diseases. Na among the reasons as to why inaweza pita, one of them of course ni hizo shida tunasema za digestion.
ndio,
For example, wale wako na shida constipation, kuna wengine wako na shida ya gas. Hizo shida zinachangia waist circumference kupita. Na pia kuna shida ya excessive accumulation of body fat, whereby kulingana na zile chakula ambazo tunakula sometimes zinakuwa converted into fat na mafuta mengi hukuwa deposited around the abdomen. So kwa hivyo ni muhimu sana before tuweze ku take interventions kuweza kuelewa ni nini haswa imechangia na hiyo shida ya waist circumference kuongezeka.
ndio. Naam.
Yeah.
Asante sana daktari. Najua mambo ya utumbo hufikia hata mtu kufanyiwa upasuaji. Upasuaji unaanzia wapi ama inafikia kiwango kipi, then nyinyi kama madaktari mnasema sasa itabidi uingie kwenye theater ukafanyiwe upasuaji?
Sasa unapata ndugu yangu, hii utumbo like tumechukua ni system mrefu sana.
Ndio,
Kuna shida, zile shida zitaanza kwa esophagus hapa, hii mpira ya chakula.
ndio,
Kuna shida zita affect hiyo tumbo yenyewe, the stomach. Kuna shida zita affect ile sasa the intestine, small, large, huko chini kwa rectum zikimalizia. So Utapata shida ni tofauti tofauti kulingana na sehemu ambayo imeathirika.
Ndio.
Kuna hao wanafanya tuseme kama au mtu mwenye maybe tuseme sasa kifamilia, kibahati mbaya kifamilia, maybe familia yenu ile tu kulingana na genetic makeup yenu mko na risk ya kupata kansa kwenye familia.
Ndio. Ndio. Ndio.
And then unaenda kupana ile picha ya kuscreen unapata kuna zile polyps zimeanza kumea. Unaona hiyo ni kitu ambayo itaneces mtu wengine wanafanya nini surgery upfront before shida ikuje kuanza kukua.
Ndio. Naam.
Haya, kwa hao watu ambao most common maybe tuseme watu wengi ambao wanatusikiza wako na shida za tuseme ulcers. Hizi ulcers kama hazitamanajiwa vizuri ziko na risk ya kutoboka, unapata? So na zikitoboka inakuwa ni balaa. Na zingine sometimes huwa zina bleed sana. Zingine hata zina block sasa hata chakula hakiwezi fanya nini, hakiwezi pita.
Ndio.
Sababu ikisha form kidonda inapona inashikana sana, now things can't move. So unaona vitu kama hizo zikihappen lazima huyu mtu atataka nini? Intervention, lakini ambayo ni ya wapi? Ya operation.
Naam.
So that tutatue hiyo tatizo. Lakini tatizo mingi utapata ni zile za madawa. Unapewa madawa, wanapewa madawa. Lakini pia siku hizi unajua technology ina grow. So most hizi vitu zingine saa hizi inafanywa non-invasively. Ile minimally invasive techniques. Ile laparoscopy, ile wanaweka kamera nini and then wanatekeleza hizo vitu bila kuundergo ile major operation. But all those things zinafanyika.
Naam, shukran sana. Mtazamaji, ni vizuri kutumia kinga wakati mwingi, kwa sababu unapata kwamba iwapo utaweka kinga salama ya kuzingatia ushauri ambao unapata kutoka kwa wataalam, basi hautafika kwenye upasuaji.
Nimetoka mbali na TV.
Naarifiwa tuko na simu kutoka kwa Elizabeth kutoka Machakos. Elizabeth, habari za sasa na swali lako ni lipi kwa wataalam?
Halo?
Ndio Elizabeth.
Daktari.
Naam.
Mko wazima?
Tuko wazima tunashukuru. Wewe mzima?
Mimi niko mzima lakini afya yangu ni mbaya.
Sawa sawa, wataalamu wako hapa, niko na daktari na niko na mtaalamu wa lishe. Labda swali lako ni lipi sasa?
Sasa nilijifungua last year December tarehe 13.
Ndio.
Tarehe 13 ndio nilijifungua last year.
Naam.
Na kutoka nikaenda kliniki mwa hiyo Januari, Februari na March.
Ndio.
Halo?
Nakusikia, naomba upunguze sauti ya runinga yako ili tuweze kuwa na mawasiliano mazuri.
Nimetoka nje hata.
Naam. Endelea basi.
Sasa kutoka pale
Ndio.
mimi nimekuwa nikiugua virusi kutoka back 2010.
Umekuwa ukiugua nini? Bloating.
Virusi, nimekuwa na virusi.
Aha, nimekupata.
Umenipata?
Ndio.
Ya, nimekuwa nikitumia ARVs kutoka 2010 hadi sasa.
Naam.
Sasa nilikuwa naombaje daktari kutoka kwenu? Ni vyema mtu kama mimi kukosa yaani kutokuwa mtoto mdogo kama huyu mwenye niko naye kutokupeleka hospitali. Ni vyema.
Ni vyema kufanya vipi? Rudia hapo.
Yaani kutoka mwezi wa 6
Ndio.
nampeleka kliniki tu kwa wakati kwa kama like nilimpeleka kliniki mwezi wa 6 juu ya ile ya miezi 6.
Ndio.
Nilikuwa nimempeleka kliniki mwezi wa 3 kutoka pale.
Naam.
Sasa nikaja kumpeleka kliniki mwezi wa 8, mwezi wa 9 tarehe 13. Mwenyewe venye naongea na nyinyi hivyo, sijapata pesa za kumpeleka kuendea dawa hospitali. Sasa nilikuwa nataka mnisaidie, mnisaidie upande wa healthy. Alafu mniambie kama mnaweza nitumia hela bado nikaendea dawa hospitali juu afya yangu ni mbaya. Na mtoto pia anakunywa dawa na sijamwendea dawa.
Naam.
Yeah.
Naam, asante kwa swali lako na asante kwa kuwa mjasiri kuzungumza kuhusiana na masuala haya ya afya, kwa sababu mambo ya masuala ya afya pia yanahitaji ujasiri. Daktari, umemsikiliza swali lake?
Nimemsikiza, lakini nikiangalia swali lake si haswa la afya, lakini ni swali la kijamii, la social issue.
Ndio. La afya ya utumbo. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa anasema ni kama hana hela ya kwenda kwenye hospitali kama nimempata vizuri.
Ndio. Naam.
Sijui hapo wapi, lakini kuna hawa iko Machakos.
Amesema yuko Machakos. Ndio.
Hawa CHPs kwani si hiyo ndio sio ndio ilikuwa kazi yao ama ilikuwa gani?
Wapo. Naam.
Ku identify cases kama hizi Waende hospitali wasaidike.
Naam. Na hivyo basi, Elizabeth, umemsikiliza daktari amesema kwamba watafute wale maafisa wa afya nyanjani, CHPs, Community Health Promoters, katika eneo uliko, waeleze, na kutoka hapo watakushirikisha moja kwa moja katika vituo vya afya. Naelewa fika katika vituo vya afya vya serikali kuna usaidizi ambao unatolewa bila malipo, na ni vizuri uweze kufika pale usaidike, usije ukakaa na tatizo nyumbani likakuja kukudhuru siku zijazo. Naam, mtazamaji, ndo hali halisi. Tunaendelea kupata mazungumzo na vilevile kukueleza mengi kuhusiana na afya ya utumbo, lakini naarifiwa tuchukue mapumziko mafupi tupate kopo la maji. Tukirejea basi tutakuwa tunaendelea na kipindi chetu. Endelea kuwa nasi.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls and even somebody who's above that age, you can pay at least every 3 years. Somebody should have a pap smear done.
If you are 40, 45, 50, going upwards, once a year, please go see a doctor. Yeah, it's just for normal routine maintenance.
Hey there, friends. Welcome to Kids on the Block, where fun and imagination come alive. We dive into magical world filled with exciting adventures and awesome friends.
What position were you in?
I was number 2.
What position were you?
Number 1.
He decided to cross the bridge by his house and look for food on the other side.
We're going to do half cup of chocolate chips and the other.
Na mtazamaji, karibu tuendelee na kipindi hiki cha Darubini ya Afya ambacho kiko chini ya TV47 Matukio, kuhakikisha tunakufahamisha yote ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine tunapoangazia afya yako. Na siku zote tunasema kwamba afya yako ni muhimu zaidi katika kutekeleza majukumu yako ya kila siku, na tukishirikisha maswala ya lishe, basi Lishe bora ni dawa ya mwili. Ukikula vizuri, basi mwili wako utapata afya na hutakuwa unakimbia kwenye vituo vya afya kutafuta tiba, na kwa sababu ukikosa kuzingatia basi lishe, basi ndiposa tuko na madaktari wa kuangazia na wahakikisha wanakushauri vilivyo. Daktari, tunapoendelea na kipindi hiki, najua kuna mengi tunafaa kuyazingatia tunapozungumzia afya ya utumbo. Labda tumweleze sasa mtazamaji wetu ni vipi tunafaa kutunza afya ya utumbo. Tumeona kwamba ni mfumo ambao ni muhimu zaidi katika maisha yetu.
Yes, sana sana.
Naam.
Sasa katika hilo kuna yale mambo ambayo inafaa ifanywe, inafaa tufanye.
Ndio.
Jambo la kwanza ni lishe, diet. I know daktari atazungumzia diet, but diet is among the key things. Zile vitu muhimu sana za kufanywa katika kuweka afya nzuri ya utumbo.
Ndio.
Ya pili ni lifestyle modification. By lifestyle inamaanisha wewe kibinafsi vitu ambazo waweza fanya. Unajua kuna jambo zingine ni ile wanasema decision ya kibinafsi yenye unachukua.
Ndio.
Sababu ya kwanza tukisema kitu kama exercise na kukeep healthy, hiyo ni kitu ambalo ni swala ambalo ni wewe tu unafaa kufanya.
Naam.
Hakuna mtu atakufanyia on your behalf. So hiyo ni jambo ambalo mtu anafaa kujituma mwenyewe.
Ndio.
And then pia among those lifestyles inafaa kukue pia na ile usingizi, ulale vizuri. Je, watu wengi hawalali vizuri.
Watu wanatafuta hela.
Watu wanatafuta. Lakini kama jaribu 7, 8, 9 hours ulale vizuri. So that at least pia once umelala vizuri, ile access nimeongelea pia inakuwa kisawa.
Ndio. Naam.
So that regulation yako inakuwa ni mzuri. And then pia kuna hiyo decision on antibiotic use. Like ile kumake hiyo that naenda kutumia hii dawa na sitatumia hii dawa. Before, kabla utumie dawa yote, ni vizuri ushauriwe na daktari.
Ndio.
Sababu shida mingi zinaletana na hii kitu ni kutokana na hiyo dawa ambazo tunatumia na mtu mwenyewe anaenda kufanya nini, anaenda kununua. So hiyo ni kitu ambayo inafaa iangaliwe. And then tukimaliza kwa hiyo pesa kwa ile kibinafsi wewe mwenyewe, kuna wale ambao tunajua shida zao hazitokani na chakula, hazitokani na diet, they've done, wamefanya kila kitu ambacho kifaa kufanywa, lakini maybe in one way or the other ni kwa ile maumbile yao ndio inawaletea shida ya.
Ndio.
So au ni watu ambao wanafaa kuwa na ile follow up, ile regular follow up na check up, so that kukiwa na issue tunaichukua kwa mapema na tunaisuluhisha. And then kulingana na hiyo pia kuna ile tumesema exercise ikuwe vizuri, watu wa keep healthy.
Ndio.
And then the mental health. Kuna ile wewe kama binadamu lazima kukuwe na ile ukuwe na very good. Kuna hii kama utaniruhusu, kuna hii watu wanapenda kusema sana that akienda kufanya kitu mzuri amesikia goosebumps. Sijui nimesikia roho, kuna there's something imechangamka kwa tumbo.
Ndio.
Ati my gut feeling is saying sifai ku. You get hiyo gut feeling yenye huwa unasema, unapenda ukisema that my gut feeling haikusikia vizuri kufanya hii. Hiyo ndo tunakwambia, hiyo ndio axis yenye ina regulate kenye kinafanyika kwa tumbo. So the same way unaiamini that ikisema usifanye hii kitu ni mbaya, hivyo pia ndio afya yako ya tumbo inafaa kuwekwa.
Ndio. Ndio.
So that kama kuna anything inafanywa, your mental stress, your mental well-being lazima pia ikuwe sawa.
Ndio.
Na unafanya vitu pia ule kwa avoid stress. Sababu tumeona shida kama ulcers, stress ina affect. Hiyo stress pia ikikuja, kuna zile hormones zitatolewa kwa mwili, zitapelekwa kwa brain, alafu hautakula, afya yako itakuwa mbaya. So all these things ziko compounded. It's not one thing yenye mtu anafaa kufanya, lakini anafaa kuangalia.
Ndio. Naam, asante sana. Umezungumzia antibiotics na madhara yake zikitumika kwa sana. Kuna hili swala unapata ukiingia vijijini, taarifa tumezifanya, unapata kwamba watu wakaenda wakapewa mkorogo wa dawa za kienyeji kikaumana. Labda najua utafiti unaendelea na dawa nyingi ambazo zinatokana na hizi ambazo tuko nazo ni kutoka kwa mitishamba, lakini viwango ndo tatizo.
Yeah.
Labda ushauri wako ni upi?
It's true. Ukweli. Sababu utapata, unajua hawa mababu zetu, yes, huko mbali kabisa.
Ndio.
Utapata zile miti shamba walikuwa wanatumia.
Ndio.
They are the same same miti shamba zinatumiwa saa hii in this modern medicine, lakini wana extract the required quantities.
Ndio.
Ile kiwango ambacho kinafaa kutumika.
Kinaita. Ndio.
Lakini sasa ukienda pale ule mtu wa kibuyu yeye atamwaga tu akwambia haya glass mbili sijui asubuhi, glass moja nini. Hizo vitu ziko na toxic mingi sana, like ziko na madhara mingi sana.
Ndio.
Kando na kuumiza utumbo wako pia Zinapea your liver a lot of kazi mingi, viungo vingine pia vinaathirika.
Viungo vingine vinaathirika. Ndio.
Na vikiathirika pia, na figo ikiathirika ama maini iathirike, unapata pia itakuja kuathiri nini? Sehemu yetu hii ya chakula ya utumbo.
Utumbo. Ndio. Na asante sana kwa hilo mtazamaji, umeyasikiliza mwenyewe kutoka kwa mtaalamu wa afya akikushauri, na ni vizuri uweze kuzingatia ushauri ambao unapewa kutoka kwa wataalamu ambao wamesoma na wakahitimu. Bwana Kefa Nyanumba, daktari wetu wa lishe, nitakuwa nakuita hivyo sababu ndo utaalamu wako, si ndio?
Sawa. Yes.
Kuna hili swala la vyakula, nataka umshauri Mkenya wetu mwenzetu ambaye anatutazama kutoka nyumbani, ili kutunza afya ya utumbo ambao tunazungumzia siku ya leo, tukule kipi, kiwango kipi, wakati upi?
Now, ni muhimu sana kuhakikisha kuwa tunapoongea kuhusu masuala ya tumbo,
Ndio.
kitu ambacho kinaenda kwa tumbo kila siku ni chakula.
Ndio.
Kwa hivyo kunapokuwa na shida ya tumbo, the first suspect inatakiwa ikuwe ni chakula.
Ndio.
Ni muhimu kuhakikisha kuwa kila siku tunapata zile chakula ambazo ziko na fiber. Mfano ni kama tuhakikishe kuwa kuna mboga, kuna fruits, at least tukipata fruits mbili kwa siku ni muhimu sana.
Ndio.
Tunastahili kuhakikisha kuwa kuna zile chakula ambazo zinaitwa fermented foods zinasaidia sana in terms of the population ya good bacteria. Examples ni kama yogurt ni muhimu sana.
Na hapa ndo dada zetu wanatuzidi kwa sana, si?
Tukikunywa uji. Aha, yeah, ni kweli.
Ndio wanaume wengi wanasema yogurt si zetu, ni za wanawake.
Yeah.
Ndio.
Lakini yogurt is among some of the products zinasaidia in terms of the population ya good bacteria. Kama ni porridge, fermented ni mzuri sana, etc. But at the same time we also need to make sure that tupunguze zile chakula ambazo zinaitwa processed foods. Ziko na preservatives pia. In terms of fiber content unakuta kuwa fiber content iko chini. So chakula kama hizo zinachangia sana kwa shida za tumbo. Na pia tusisahau maji. In fact, kuna watu ambao unakuta according to them wakikunywa chai, let's say vikombe 10 ama coffee, wanafikiria watapata maji kutoka kwa coffee kwa mfano.
Ndio.
Na in most cases what happens is tukikunywa coffee kwa wingi, in fact mwili unapoteza maji zaidi. So kwa hivyo ni muhimu sana kuhakikisha kuwa kila siku at least tunapata ile minimum amount of water, isikuwe chini ya 1.5 liters.
Ndio.
Kuna watu ambao wanahitaji up to 2.5, 2 liters depending na uzito wetu. So kwa hivyo maji ni muhimu sana.
Ndio.
At the same time pia tusisahau to make other lifestyle adjustments, kama for example daktari ameongea kuhusu exercise. Ni muhimu sana because pia inatusaidia kwa metabolism rate, na metabolism is the rate at which mwili wetu unafanya kazi. Na kuna zile studies zimeonyesha kuwa metabolism ikislow down, unakuta most of the bodily functions including digestion process inakuwa affected. So kwa hivyo ni muhimu sana kuhakikisha kuwa on weekly basis tunapata at least 150 minutes of exercise according to WHO recommendation. Yeah, hiyo itatusaidia in terms of metabolism.
Ndio.
Na wale watu ambao pia uzito wao umepita kiasi, ama ukicalculate ile index tunaita BMI, ikikuwa juu inamaanisha unaweza kuwa na a lot of body fat. Ni muhimu sana to make sure that you're also working on your weight, because hiyo yote itachangia in terms of prevention of some of the conditions ambazo tunaongea kwa saizi. So in summary, what we are saying is so can we make sure that at least we are keen in terms of our food choices, tuhakikishe kuwa kuna exercise, na pia jinsi daktari alisema kupata usingizi ni muhimu sana. In fact watu wengi hawajui kuwa kuna zile hormones ambazo zina control appetite zinakuwa produced usiku wakati tumelala. So kwa hivyo kuhakikisha kuwa we are taking care of haya mambo yote, then what we are doing is actually making a step towards ensuring that some of the conditions ambazo tunaongea kuhusu hatutazipata, na hiyo ndio itatusaidia tuweze kukaa mbali na madawa, because we need to understand that food is supposed to serve the purpose of medicine. I mean, chakula kinatakiwa kukua kama dawa. Otherwise tusipojua hivyo, then utakuta tunakunywa dawa kama chakula.
Naam, asante kwa hilo.
Asante.
Daktari, kuna hili suala la uhamasishaji wa jamii. Unapata kwamba kuna suala ambalo watu wengi mara nyingi ukimuuliza, je, kama kwa mfano tumeuliza swali kwenye akaunti yetu ya X vizuri sana, tukauliza, je, Ni mara ngapi unatembelea katika kituo cha afya kujua afya ya utumbo wako? Unapata kwamba kama sasa namna ambavyo tumeuliza, wale ambao wanatembelea vituo vya afya kujua afya ya utumbo wao ni asilimia 32, na wale ambao hawatembelei vituo vya afya kujua afya ya utumbo wao ni asilimia 68. Swala la uhamasishaji tumelifanya ama ni wapi tunafaa kuboresha?
In fact, mi naona hiyo research yenu iko very accurate kwa sababu mi nafikiria hapa Kenya hatujahamasisha sana primary healthcare. Watu wana concentrate in tertiary healthcare.
Ndio.
Shida ishafanyika, tutibu, so wacha tu equip referral hospitals, but the real equipment should be down there.
Ndio. Primary health.
Primary healthcare.
Ndio.
Vitu zinaanzia hapo. That's why ukisikia tunasema, 'cause tulidhani devolution ikikuja itakuwa imerudisha afya huko chini kabisa, sababu lengo ilikuwa tuimarishe primary healthcare, of which naona kwa mtazamo wangu bado zaidi, sababu hizi vitu zote tunasikia, hata ukisikia tu hisia za Wakenya vile wanauliza, it's just lack of awareness na kukosa ile information, the right information.
Bado. Ndio.
Hiyo inamaanisha hakuna watu kwa ground ambayo wanafanya hii kazi. So maybe serikali inafaa kuingilia na kufocus on primary healthcare so that wa equip huko chini. Watu wakikuwa na the right information from the start, tutapunguza hata complications huku juu.
Naam, shukran sana Daktari Opondo Boniface, mtaalamu wa masuala ya afya na vilevile una utaalamu mkubwa katika kusimamia vituo vya afya katika kuhakikisha afya ni bora na si bora afya. Asante sana Bwana Nyanumba. Tukitamatisha, ushauri wako ama katika hili swala la uhamasishaji wa lishe, unadhani limeafikiwa?
Bado tuko na changamoto na ni muhimu tuweze kuwasiliana kama vyombo vya habari na wataalamu ili tuweze kuhamasisha watu because awareness ndio shida kubwa tuko nayo.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Naam, asante sana kwa kauli zenu. Mtazamaji, nimekuwa naye Kefa Nyanumba, ni mtaalamu wa lishe, namwita daktari wa lishe, atakuwa na kufahamisha mengi zaidi. Na vilevile mtazamaji, nimekuwa naye Daktari Opondo Boniface ambaye ni mtaalamu wa afya. Wadau, asanteni kwa kufika katika studio zetu.
Asante sana, asante.
Na mtazamaji, tunapotamatisha nisome ama niweze kukupa yale ambayo tumekuwa tukiangazia, na nikiangalia kwenye akaunti yetu ya XTV47 Digital, naona wale ambao wanasema hivi kwenye kiwambo chako, mwelekezi wangu Nika anasema kwamba amekuwekea, na ni kwamba asilimia kubwa ya Wakenya unapoona kwenye kiwambo chako asilimia 32 ndio wanatembelea vituo vya afya kujua afya ya utumbo wao, asilimia 68 hawatembelei vituo vya afya kujua afya ya utumbo wao. Mtazamaji, ndo hali halisi na ni vizuri tuendelee kushirikiana katika masuala haya. Jumatatu ijayo tutaangazia mada nyingine ambayo itakuwa inakugusa na vilevile kukuelimisha na kukufahamisha mengi kuhusu afya yako. Shukran kwa wote ambao wamefanikisha kipindi hiki cha TV47 Matukio, haswa Darubini ya Afya. Tuzidi katika mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook TV47 Kenya, akaunti ya X at TV47 Digital, akaunti ya kwangu Josh Onsare. Moja kwa moja tuzidi kuwa pamoja katika kujifahamisha, kujielimisha na vilevile kuburudika kwa pamoja. Saa 7 juu ya alama nitakuwa narejea ni kufahamisha taarifa ambazo zimejiri kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Wanakwetu wananiita Joash Onsare.